Singeitumia sasa. Siwezi.
So hiyo kitu ilirudi katembea, akina Carlton sasa walishikwa.
Watu walijua, kila mtu anaijua.
Carlton. Oh, man, Carlton captain.
Walikuja walitumia tena.
Walikuja kahandwa bana, wakatoka Keute club wameacha
Hata KU ilitembea tembea,
Waleta mashori.
Ilifika Ilifika.
hadi KU ilitembea tembea.
Basaka ya Carlton after kushikwa ndo sana watu wakaacha kutumia.
Ngoja, ati Carlton waleta
Walienda club mazi. Wazito wengine wakatoka mbio bana, hao wakahandwa bana, wakabaki na simu zao.
Hiyo kitu ina sasa juu nilikuwa na sako ya watu wa rugby, nilikuwa mwili kidogo hivi, nilikuwa na mwili juu ya kupump. Jua nilikuwa Bumala, nilikuwa na pump hii nini ya maji inaitwa ya kisima hivi.
Kubeba simiti.
Sio kazi yangu ilikuwa hiyo, alafu unajua una pump kisima, una pump ya kila mtu, una pump ya mangeus. Sasa mimi niko hapo tu the whole day, hiyo ndo kazi nadu.
Unalima tu ondeng chini ya maji.
Mashori High School.
Yeah? Hiyo.
Kadi. Oh, okay, sawa.
Ndio usikie. Sasa hapo akina Sati walikuwa hapo. Hiyo ni jambo ya unakuja na shope, kuna mafomano wamecheki na shopping. Mtu amejaza nini yake kabati na mashopping, unajiuliza sasa wewe mbona ukae naye? Si mtashare wewe yake. Sasa unauza zako, unakaa na do, alafu mnaanza kutembea sasa. Kutoka huku mpaka mwisho uko na shopping already imejaa.
Wewe ndo
Sasa zako unauza inakaa pocket money. Utanunua na simu ukirudi home at least utumie. Una save save.
So hiyo nani aliwafunza hiyo trick?
Hiyo ya kuuza mashopping tulipata wenye tulipata. Unajua nikijoin 2013, nikijoin nilipelekwa kwa hii cube ya masenior players. Sasa ikafika hivyo akaniambia, by the way unajua, wakanitoa hapo wakanipeleka kwa hao majunior. Wakaniambia sasa unafaa kumop dom. Nikasema siwezi. Tukapigana na huyo assistant dom prefect vibaya sana.
Hii ni form 1.
Piga huo ingine mbaya sana na huyo jamaa. Iko.
Alo, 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 alo. Marseizi hapa. Sema hiyo ra.
Eleo Matoke, Strathmore fan.
Welcome to Rogue Rugby TV, the podcast where we dive into the heartbeats behind Kenyan rugby, the stories, the struggles, the comebacks, and the growth.
Alo, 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 alo. Semi-finalist over here. Marseizi with an R. Ukiniona sahi, ukitaka kuniongelesha, unaanza na semi-finalist. How are you? Semi-finalist, nikusaidiaje? And I'm not alone. Imagine I'm not alone. I'm with my fellow semi-finalist. Tu, uonyeshe semi-finalist mwingine bwana. Fellow semi-finalist, guys. Yani this chair is full of semi-finalists. Yani we are so happy, tunabubujikwa na furaha. And then on the other end is a loser. A very sore loser.
Mi si so loser. Na si losing by the that wasn't losing. Ni tumepostpone to our win. Ita come again. Still be here.
Exactly. So as I was saying, like the winner in the house, winners in the house, winners in the house, like sijui kama mna get winners in the house, that is a loser. Don't associate with losers, guys. So when the season started, walitupiga 30-32 at our home ground. Akacheka, akalia, akafanya kila kitu. I was seated right here. Montes ilikuwa hapa. Sijai change positions, ndio. Nakanga tu hapa ama je deno. Sina hata ukiwatchingi si unanionanga tu hapa. Na naangalianga tu ile kamera tu pale. Nikamwambia Matoke, naomba sana. Sijui ilikuwa episode gani. Mote utaniambia ilikuwa gani. Sema naomba sana tupatane playoffs. Na naomba sana nikuwe nacheza hiyo game. Tutashinda. Si nilisemea hapa. Okay, Matoke, did I not say?
Ngoja, hebu nikuulize.
Usiniulize, jibu tu swali.
Tulia, tulia, tulia. Si lazima nijibu.
Okay, anza venye.
So, niko na swali pia mimi.
But before niongeleshe, sikia tu, nilisema aje?
Tulia. Okay, si tulia kwanza, tulia kwanza.
John Mark, instructions ni kitu ya maana. Nilisema anza na semi-finalist. Alafu ongea.
Hiyo hata ufanye nini?
Basi usiniongeleshe.
Ay, sasa kitu nakuuliza ni umefurahi juu umepiga Strathmore ama juu umemake semis?
Kitu ya kwanza, unajua furaha yangu, naweza kuwa nimefurahia juu ya vitu mingi sana. Kitu ya kwanza, nimepiga Strathmore.
Vile pia wewe instructions ni kitu ya maana.
Kitu ya pili, si umeniambia juu nimepiga Strathmore ama nimefika semifinals. Ni mdonaza kukujibu. Kitu ya kwanza, furaha ni yangu.
Options ni mbili. Options ni mbili, unachagua moja.
Si
Swali ni yangu, jibu ni wewe unafaa kunipea. Na hizo options.
chata nisikuengage, utafanya nikuwe na losing mentality. Na nilikwambia ndio kitu imewasumbua season mzima.
Unatuambiaje hivyo na tulimaliza na mafo na tuliwa club anyway.
Na tuliwapiga kwenu. Acha tuone how you'll perform in the semi. Si ati hawajai kuwa hapo before anyway. Na tumeshinda by the Kenya Cup semi. So yeah, so that you know. Acha tuone kama mtashinda.
Zoom in waone hiyo machozi kutoka.
Fuck. Anyway, Masese, vile nimekuambia.
Uzuri atakuwatch. Atakuwatch ukicheza.
But John Mark, kuna kitu ulikuwa unaniambia hapa.
Haina shida.
Ati ligi inafaa kugeuzwa like 15, ulikuwa unasema aje? Hebu niambie.
By the way, because nilikuwa nimekaa chini naangalia. Kuna timu zingine wanafaa kuacha tu wacheze 7.
Sevens tu. Na kina Shamberere na nini.
Sigalagala wanacheza poa 15.
Wakuja cheze 15.
Smart sana.
Makueni zicheze 7.
Wana mouth lakini wana execute. Na wana adjust scores kwa ground.
Mkona.
Kwa ground, si online.
Watu mko div 2 bana, mko na hasira. Oh, by the way, pia nyinyi mlikuwa div 2, si ndio? Sikabeberi mlikuwa div 2.
Tulikuwa na sahi.
Okay, tunacheza 15 ama 7, unajua sielewi.
Si ndio maana umesikia hapo
Ndio maana
Oh, ndio maana
amepata platform.
si me bring in aspect ya sevens na 15, si ndio?
Ndio maana tumekubali tukasema,
Ndio maana nimesemaje, mko na hasira ya sevens cause kuna mzito pale ako div 2, kuna mzito hapa pia ameonja div 2, so ndio maana mmejam, si ndio?
na ndio maana tukasema pia mtenzi ligi yenu ya sevens. Wacha tu msiharibu, msikuwe mnatuwestia time.
No.
Ati ngoja usikie tu John Mark, siongeleshe huyo mtu.
Issue ni acha ngoja pia kumake semifinal moja ikupatie the nini ya kwanza kunieducate. No way.
John Mark, ongelesha huyo mtu.
Ndio maana amesema sevens.
Mwambie.
Hata naona tukiongea tutanyamaza tu.
Hatuongei like
Mko home, hapo ni home ground.
Okay. Are you happy now?
Lakini 15s kidogo.
Are you happy now?
But before tuendelee, wacha ni introduce a guest. Semi-finalist. Unacheki niko na respect. Like unasikia vile na respect. Semi-finalist.
Sijafika kwa guest, ilikuwa ni wewe. Anyway, Semi-finalist, endelea, endelea.
Na introduce mi pia ni semi-finalist but sasa ni yake.
Pia mimi ni semi-finalist.
Wewe nyamaza. Semi-finalist John Mark.
Umesahau jina moja.
Odiwuor.
Ni Odura ama Owiti?
Owiti. Ni Owiti.
Awiti, Awiti.
Awiti.
Kuna yenye nilisikia wanaweka in quotes inaanza na SCAM. Scam. Nilisikia hivyo.
Hiyo ni ya baadaye.
Allegedly.
Atuambie, si allegedly. Si allegedly.
Haijakuwa proven.
Ndio maana nimesema inawekwa in quotes. Inawekwa in quotes.
John Mark Awiti, the man, the legend. Kijana alijiuza. Ushasikia mtu transfer window inafunguka anajiuza na ana pocket pesa yenye amejiuza nayo kutoka klabu yake.
Bana. Hata pati timu, ajali timu inateseka, yeye ana pocket tu.
Wajua ukatela kwanza juzi. Wacheki mwenye alibia Sati ya Sati akiingia form 1 ilikuwa John Mark.
So makosa ni yake, yeye ndiye alifunza Asati mbaya.
Yeye alifunza Sati wezi pale kadi.
Ai, hapana.
Na Asati ndiye alisema si.
Asati alikuwa next level.
Next level aje.
Juu ni wewe ulimfunza, ndio maana akakuwa next level.
Na ni kijana maisha yake yote amekuwa aliunga, amenona tu time ameenda Nondies.
Sinondi sinakuanga ni kama like lazima usaini, lazima uanze kunona ndio tukusaini.
Ndio sasa uanze. Juu hata akiwa pale high school bado alikuwa tu ameingia ondeng, alikuwa amejing, kwa kijaka ni kujing. Na waambie babako ni bishop na nyinyi wa Winners Chapel, ndio maana you are a winner ama?
Definitely.
Mbona niangalie wakisema wina, angaliana huko. No, ngoja, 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 ngoja.
Nilikuwa dhani kuna kamera huko.
Oh, makosa ni yako.
John, niko na swali. Si nyinyi ni watu wa church?
John ni nani?
Si ni John Mark.
Oh, winner. Hajaweka winner hapo.
I winner, like yeah, true.
Like Dr. So and so, winner so and so.
Uzuri episode itaisha. Mtakuwa mmepigwa by the time tuko next episode.
Haina shida, but kwa leo ni yetu, win ni yetu.
No worries. Have your time, have your time.
Na nasikia ni wa Chelsea pia.
Sasa msilete. No, Shabana tulishinda. No. Don't confuse me to European team. So nilikuwa nakuuliza John Mark. Si mtu wa church. Tuambie tu ni Bible verse moja yenye mama. Bible verse moja.
Philippians 4:13.
Hiyo sasa kila mtu anakuangalia nayo hapa, I can do all things. Okay, yeah, Old Testament. Old Testament.
Yeah, Old Testament.
Philippians in the Old Testament.
Ni new.
Philippians.
Philippians si New Testament. Ni Philippians iliandikwa na Paul bwana.
Sawa.
Kwani umeandika Bible wewe?
Sawa basi.
Ndio maana nilikuwa na kuinvite church wakati.
Nitakuja. Winners Chapel ndio?
Ndio hiyo.
Sawa.
Winners. Hapo nao this time at least you have a reason ya kukuja.
Hapo, hapo nitakuja. True.
Ehe. Ya Old Testament. Yeah, Old Testament, yes.
Genesis.
Mzazi ataona yeye atashangaa, huyu ndio kijana wangu. Anyway, Moses.
Exodus.
Exodus, Exodus.
Kuna Genesis.
Bible verse from Old Testament.
Amesema verse.
In the beginning was the word.
Iko which book?
Genesis.
And Genesis.
Chapter?
And the word was
Chapter 1. Chapter 1 verses 1.
in the beginning.
In the beginning there was the word.
there was the And the word was with And the word was
God. God.
Kwani wewe sure.
Hiyo.
Sa Bible yako, acha tuanze.
Sawa.
So tuko na challenge hapa, John Mark. Taka uname in 10 seconds.
10 seconds.
Siwe ni winga.
10 10 German cars.
10.
5.
5 German cars. 10 seconds imeanza.
Start now.
Ishaanza. VW, BMW, Audi, Mercedes Benz, Mini.
Mini?
Yeah, there's a brand called Mini.
Mini?
Mini Cooper.
Mini Cooper, Mini Morris.
Just
Time imeisha though.
Lakini ameshine.
Manze amepata 4.
Ameenda juu ya table. Si ndio? Niaje si ameenda juu ya table? Ndio. Kumbe ni msha.
Si ndio maana anacheza wing.
Hapana, wengine hawakuangi sharp. Wako tu na mbio, si wote.
Alikuwa na sharpness kidogo.
So by the way guys, just to remind you, hizo magari zote ametaja, ukitaka kumaintainiwa, ukitaka iservisiwe, unaenda pale Rescue Garage. Na kama ulikuwa umeona wazito wa Dibla jana before warm up, kitu ilifanya pia wakashinda, walikuwa wamevaa hapo hivyo warm up t-shirts za black za warm, za Rescue Garage, essence of perfection.
Mlikuwa rescued.
Ndio maana kulikuwa na sort of perfection in everything that was done in the pitch jana against Strathmore Leos, who knew the wannabes because they can't be creative in their things.
Mnaweza mkuje tu rescue man.
So losers.
Mimi nimekwambia hii episode itaisha. By the time tuko next episode sisi wote tutakuwa out. Haina shida.
Tutakuwa out, but at least hii weekend ukienda mtaani, utakuwa ukitafuta stream ya kuwatch game, unatafuta stream yetu kuwatch game gani, ama utakuwa unaenda either utawatch game yangu kawe ni so loser sana, unaenda kuwatch game ya kina.
Ah, mimi si so loser. Mimi si so
But lazima
But
loser.
atawatch.
either way lazima uwatch semis.
Atawatch.
Unajua mwendo wako ukimaliza mapema unaangalia Victors.
Not Oh, unajua unaongea hivyo 'cause you can relate. Previously umekuwa ukirelate kutoka nini mapema.
Haina shida. Hiyo ni previously.
So many advice ndio ni pia mimi ni pick lessons, ndio? Hata hivyo sihitaji, usijali.
Si ku pick lessons.
Nimekuambia next episode utakuwa out wote.
Umesema knockout rugby si ya kila mtu.
Haina shida. Si ya kila mtu. Unajua hawajazoea.
Mimi nimekwambia mark this.
Muulize last season alimaliza wapi?
Mtakuwa out.
Lazima
Kitu na mada tuliwapiga.
Unasikia? Na sisi tumewapiga.
Si ni 1-1 then.
Si 1-1. Na
Ni 1-1.
But sahi
wajua kuna kitu wanafanyanga hivi. Unajua John Mark ati inakuanga aje hii?
man.
Sijui 27. Wajua score ilisha ngapi?
27.
Exactly.
Hiyo sasa inaitwa execution.
Na execution. Yani tulikuwa tunajua kitu tunafanya. We were aware throughout the game. So apparently game iki
Again ndakuuliza, are you happy 'cause ulipiga Strathmore ama umemake semis? Mbona usifikirie vile unaenda kupiga Kabras?
Both.
juu sahii na enjoy happiness ya jana. Hiyo ni mambo ya kesho.
Okay. Aya, vile tu nimekuambia. Hii episode itaisha. Hiyo ndio tumesema mwisho.
Hata ikiisha ndakukumbusha daily.
Hawezi
Top 4.
Top 4.
nikumbusha aje.
Ati sahii tunaenda Champions League. Walitolewa Champions League. Ati sahii tungekuwa na timu za kwenda Champions League, timu yako ingekuwa.
Anyway, Champions League.
Hadi Nijo jana hajalala bana, alikuwa na game leo na France. Alali ana stream game ya Strathmore bana.
Lakini ali execute anyway.
Hata top 5 hayuko by the way, si ndio?
Wako top 5 washashuka, wako hapo chini.
Ati 5 bado ni Oilers.
Oilers number 6.
Aya, hapana, bado tuko top 5.
Mko number 5. But so sad.
4.
Wataka sikia vibaya.
4. Anyway, either way,
Wajua John Mark, funny thing, jana game ikiisha, tulikuwa na kickable point hapo tu mbele ya H. But tukasema okay, game inaenda kuisha, like the last play, because a man like Victor, Lil Vic, because Lil Vic, what's the time on your watch? Lil Vic akasema last play.
Last play.
Akasema kuna haja kweli ya kwenda 3 points ahead, ikuwe 30 25.
asikudanganya, waliendea wakamiss.
Ingekuwa vibaya.
Walimiss.
Si video iko, si video iko.
We wacha, waliendea kamis.
Kuna evidence kwa karatasi.
Kwani sikuwa game?
Evidence iko kwa karatasi.
Si ndio? Sikuna game.
Video iko.
Mliendea point mkamiss ama mkumiss?
Hatukuendea hapo. Sasa story ni yako ama ni yangu? Unajua jana ulikuwa na machozi kwa macho, so kunaona vizuri.
Pia mimi nilikuwa game. We nyamaza, nilikuwa game.
So as someone who was there, so tuko like John Mark, sikiza semi-finalist.
Ulikuwa bench, so niliona. Aliendea na kamis.
John hata nashangaa. Sasa mimi
Semifinalist wenye watapigwa.
Hii side kuna kelele, si ndio?
kuna wengine toka huku itabidi nitafute inhaler juu si breathe, acha ni face huku.
Inakuchoke, si ndio? Tafuta ni hela hapo ni mbaya. Face huko.
Okay, mwanze kuniongelesha mkimaliza. So, unaona story mkimaliza kuongelea Kenya Cup semis, ndio mwanze kuniongelesha, nimekubali.
Juu huwezi elewa.
Huwezi elewa hii feeling.
Kenya Cup semi, ati siwezi elewa Kenya Cup semi.
Okay, unajua naongelea ancient times.
For now huwezi elewa.
Post COVID, like 5 years.
Unasikia 5 years. Wewe
Si
COVID ilikuwa lini?
umeingia semis lini? Si jana?
Jana hata sasa hii.
Jana, wewe unaongelea 5 years ago.
hata hiyo jana ni kitambo,
Ilikuwa na
Hey.
24 hours ago.
kitambo gani? Harufu?
Harufu ya perfume mtalipaka jana inanuka hadi leo.
Inanuka hadi leo. 5 years ago unasikia.
No, nimesema post COVID.
Sikia post COVID. Yaani una relate na pandemic.
Mmemake semis mara ngapi?
Una relate semi na pandemic.
No, Mmemake semis mara ngapi?
Mlipiga watu wakikohoa, wakifanya nini?
Mbona nyinyi mlikuwa wagonjwa? No.
Watu walikuwa wagonjwa,
No, hiyo ndio excuse alikuwa anasema. Mbona nyinyi mlikuwa wagonjwa? Si tulimake semis mara mbili back to back. Nyinyi mtamake anyway.
Si tumemake ya kwanza.
Acha tuone.
Wajua, Tuli like past tense.
Nimesikia tuli.
Si tume.
Hata nyi tuli. Si ni jana, ni past tense.
Tume.
Ni past tense already.
Si tunaenda kucheza sasa hizi. Unajua tuko na training hii wiki.
Tuko na hii wiki tuna train.
Kwani si hatu train?
Tuna train.
Nyinyi mna si mmeenda off season?
Eh? Mimi nasikia mko na nini, end season party next weekend.
Next weekend. Type C tunacheza nini Kenya Cup semis.
But anyway.
But usijali, talk show story venye ilikuwa.
Tutafika tu.
Ya semi. Ya kupigwa pia semi.
Haina shida, but mtafika tu.
Hizi vitu hazikuji once. Ni pole pole tu.
Like you work for it.
Unajua ule?
Hata we've been there, so we understand.
Okay. Mmetosheka hiyo hapi na?
See, but so unacheki tulikuwa nakwambia. Tulikuwa na chance ya kushinda 30-25, 30-25.
Alimiss. Hiyo usisahau, alimiss.
Tukasema hata mtu angekuja na hiyo idea twende tatu, tunamtoa game hiyo time hata inaisha. Lazima ishe 27-25 ndio ikuwe uchungu. Hizo 2 points. Ndio ano akiwa mtani next time akitaka kutengeneza video akisema ati KU Black Blood amwezi nipiga, anakumbuka hiyo points 27 25.
Anakumbuka anasema, haizi sahau.
Anarudi anatokwa na wazimu, anaamka 5 am kuenda kutrainia kicks. Ndio Matoke akitaka kufungua mdomo yake next time akiniambia mshai make semis, namwambia tuli make semis na tulipiga Strathmore Leos. Ndio siku ingine Amon akitaka kufungua mdomo tena
Sitakuuliza.
Asiongee.
akisema ati KU Black Blood amwezi nipiga, keji apigwi. Keji gani? Simba ya keji ni kama dogi.
Chiwawa.
Chiwawa. Ati sasa chiwawa imepewa pilipili inataka kuwa kali.
Mimi Kenya Cup semi, mimi Kenya Cup final. Hiyo ndio ndakuuliza. Kama unasema tuko same level, hiyo ndio ndakuuliza.
Na hizo points tatu mlisema mmepostpone, heri muende mkick.
Tutakikia Kabras.
Oh, yeah.
Hii inaweza kuwa hata the only point watafunga anyway.
Unajua inaja to waste nguvu kwa losers. So losers.
Yeah,
Hadi wakaingiza management yote ya shule wa advertise game.
Ati inaweza kuwa.
But kuwa bitter ni mbaya.
I think hizo statement nilizitumia tukiandika maisha. Ijapokuwa, iwapo, I think.
Iwapo, ingekuwepo.
Oh, kumbe bado zina exist.
Nangoja mmalize, nangoja mmalize. Au malizi.
But anyway, John Mark, as a semi-finalist, hebu tuambie je, unajua kitu na try kushow watu as a champion you are bred and born for this to win, si ndio?
Yeah.
Hata ukizaliwa ukiwa kwa tumbo ya mokoro ulikuwa unajua utafika semis. Ulikuwa unajua utaingia kucheza rugby ufike semis. Like si kitu imeanza jana ama juzi, si ndio? So hii story yako tuchapie. Ulizaliwa aje? Ukaanza rugby aje? Ndio ukafika semis. Yani ndio ufike hii semis. Tuanzie, ulianzia wapi?
Hapo kwa kuzaliwa. Unaweza tu hapo. Unaweza anzia hapo vile ulizaliwa basi.
Hapo kuzaliwa. Siwezi jua nilizaliwa aje.
Ama ni OC ulizaliwa home, wewe ndio unaamua.
But either way, nasikia ati wewe ukizaliwa tu budako alikwambianga wewe ni semi-finalist.
By the way, alikuwa ameandika tu hapo.
Alikuwa tu ameandika mali tu unakaa ukicheki.
Huyu is a winner.
Shida ni
Jamani winner.
Huyu ni winner.
Acha kuniangalia, wewe piga story yako.
Sina naangalia all round.
Unaangalia, lazima ucheki.
Lazima uangalie environment.
Environment,
As a winner, you have to be aware of your environment.
You have to scan. Yeah, yeah, true.
Hawezi elewa. So
Lili.
Ni happiness yani.
Ni
Huwezi Ni sawa.
Haujai feel hivyo, si ndio? And I know. So be happy.
I know.
I'm happy for you pia. So mi si so loser.
True.
Happy for you with tears.
Tears in his eyes.
I'm happy for you.
Zoom in.
But honestly, kumalizia story ya semis.
Hatumalizi.
Okay.
Yeah, ishi leo.
Hiyo tutaongea hadi mwisho. But lazima ni give my flowers to Kidake, honestly.
Yeah, true.
From my POV. Anyway, ulizaliwa wapi?
Mimi ni wa Homa Bay. Though kuzaliwa nilizaliwa place inaitwa Bumala. Huko karibu na Busia. Then nikarudi Homa Bay. Kakaka primary school yangu nikasoma huko Homa Bay. Then as a winner, pass with flying colors.
True.
Yeah.
Iko in your DNA, it has to be rooted.
Yeah. You don't have to, they can just, yeah.
You don't struggle with this.
Then Champion.
Champion, yeah, true.
Tukajoin huko kadi kidogo. That's 2013, yeah. Form 1.
Bado hiyo time nikapata kuna sports mingi zinachezwa hapa. Niko like, wow, kuna hockey, sijui kuna basket. Niko like, hizi ni nini? So nikatest hizi zote. Nilianza na hockey. Aka kaboli ya hockey kalipita hapa.
Ukasema never.
Ah, hii si yangu hii. Nikaenda bakia, ukasema kidogo.
Height.
Kwa dhani mimi ni mrefu. Ah, okay, nakwanga mrefu but si hiyo design.
Oh. Noma.
Nikatoka huko. Nikakimbia mbio. Tu nakimbia, lakini Wakisii walikuwa na mbio mingi. Siwezi manage. Sasa nikaenda rugby, nikapata na akina hiyo time nilipata hiyo sasa ni second term hapo. Nilipata akina Sati washaingia hapo wanacheza.
2013 na Sati pia alikuwa form 1.
Eh.
Okay.
Ama nimemseti.
Haujamseti. Iko sawa.
Alikuwa form 1 hiyo pia. Hao washaingia wanacheza na anafanya zile wanamrecognize juu wanaenda sijui under 19 sijui wapi. Hiyo time sijui hizo vitu ni nini. Nikasema wa form 1 ikaisha hivyo. Nikaingia
So ukiwa form 1 huku make any school trip?
Sikuenda hapo rugby.
Anything.
Nilikuwa na tu
Hata dorms nini?
Alikuwa na scout.
Dorms Nilikuwa na scout.
Like ana scout talent yake itamfanya akuwe semi-finalist.
Ya dorms nilikuwa nacheza tu futa na mbio. Hizi za interdomes, za classes, sijui nini. Form 2 pia ikakuja. Nikasema acha nikuje ni join hii rugby, nikajoin form 2. But sasa kujoin form 2 kulikuwa na maplayers wakubwa akina Kolo, kuna jamaa anaitwa Kolo alikuwa anachezea J Quat, Bagwat, watu wakubwa wana. The only junior mwenye alikuwa na make hiyo squad ni nani tu?
Asati.
Asati peke yake. The rest si tuko no, ma ball boys tu. Kubeba balls nini nini nini, at least tuko huko tu unaweza enda travel. The whole of form 2 nimekuwa ball boy yote. Form 2 mzima. Sasa hiyo kutakuwa na hiyo transition ya majority walikuwa wanacheza hiyo team walikuwa form 4. Sasa ile time wametoka hivi ndio tukapata chance. Sasa nilikuwa na mbio, skills zero.
Mbio tu
Mbio tu ndio niko nayo. Akaniambia fanya hivi, ukuja tu. Wakanifundisha kushika ball. Wewe shika ball kimbia. Sasa form 3 nikafundisha kushika ball na kimbia. Na start uski with zero skills.
Wewe bora ushike dimba.
Bora ushike dimba ukimbie. Nimekimbia kimbia hapo. Sasa hapo ndo nikaanza kupata skills kidogo kidogo. Nikacheza hapo form 3, form 4. Kamaliza form 4. Actually this is tulikuwa na the first nini kwenda na show ya sevens. As 2016. Hiyo Cardinal Otunga kwa ienda. Sasa hapo ndo life yangu ya rugby ilianzia.
Nyinyi ndio mlikuwa the first nini cohort ya Kadi Kumek.
Yeah. Kwenda kumake nation. Na wajai bado ni hiyo tu first. First and only.
Oh, okay.
Sasa tunaona winning mentality plays ilianza.
Na ilianzia, naona ilianza kitambo.
Yeah, so, huko.
True.
Just pointing out.
Like kwa DNA.
Anyway, so besides your any other highlight from high school?
The highlight nilikuwa nayo high school is just making that nini. Yeah, nation. Because it was ilikuwa na drama to a point tulikuwa tumeenda hiyo professional year kumake from kwenda nation. Ilikuwa kwa size za Homa Bay. So tulikuwa na hiyo time Mbita High, sisi, Maseno, Yala. So wakafanya ile match fixing, wakasema acha watu wa nini wakasema acha tucheze na watu wa Homa Bay. Walikuwa na host. Wakasema wacheze na sisi ndio wa win. Ilikuwa teams mbili, si ndio? Wacheze na sisi alafu wachukue Mbita wacheze na Maseno. Sawa watupige. Alafu Maseno itakuwa imepiga Mbita. Sawa waende na Maseno.
Maseno.
Sema ni sawa. So Maseno ikapiga Mbita karibu iue.
Mbita.
Tukakuja sasa sisi tunacheza nao. Tukawapiga vibaya sana. Tukapana na sasa na Maseno finals.
Maseno.
Na kina Juma.
Hapa sasa msha qualify already.
Hapo tusha qualify already. Tukapana na kina Juma, kina Balo. Sasa tuka qualify tukaenda Nesho. Kuna Nesho tukapata teams zinacheza kucheza.
Ni mko jokes.
Huku Maseno yenyewe ilikuwa inapigwa, ilimaliza sijui number 5. Tukasema ai, kwani huko mlikuwa mnatupiga huku ni mbaya aje hivi? So hiyo highlight yangu ilikuwa ya kumake Nation.
Kumake nationals.
Yeah. Because ilikuwa ya kwanza na up to now I think bado haja make, yeah.
Na hii kwa con artist tulianza lini? High school ama campus?
Hiyo ni nini?
Hii shughuli mlikuwa mnaguara na Asati hapo hivyo, mnauza shopping, mkiingia nini?
Hiyo. Hapa achana. Asati, hiyo shughuli ya kina Asati, Asati alikuwa tu sijui nini kutoka. Ushaona mtu ana train na short yake, na hiyo short yake nyama ametoka na training, ameivaa ndani anaenda nao prep.
Class. I'm sure hata hajaoga hapo.
Sasa usijue tu mtu alikuwa aje. Sasa ilikuwa unafika hivi. Sasa ndio nilikuwa student leader hiyo time, like prefect.
Sasa juu nilikuwa na sako ya watu wa rugby, nilikuwa mwili kidogo hivi, nilikuwa na mwili juu ya kupump. Jua nilikuwa Bumala, nilikuwa na pump hii nini ya maji inaitwa ya kisima hivi.
Kubeba simiti.
Sio kazi yangu ilikuwa hiyo, alafu unajua una pump kisima, una pump ya kila mtu, una pump ya mangeus. Sasa mimi niko hapo tu the whole day, hiyo ndo kazi nadu.
Unalima tu ondeng chini ya maji.
Mashauri High School.
Yeah? Eh, hiyo.
Kadi. Oh, okay, sawa.
Ndio usikie. Sasa hapo akina Sati walikuwa hapo. Hiyo ni jambo ya unakuja na shope, kuna maform one wamecheki na shopping. Mtu amejaza nini yake kabati na mashopping, unajiuliza sasa wewe mbona ukae naye? Si mtashare wewe yake. Sasa unauza zako, unakaa na do, alafu mnaanza kutembea sasa. Kutoka huku mpaka mwisho uko na shopping already imejaa.
Wewe ndo
Sasa zako unauza inakaa pocket money. Utanunua nao simu ukirudi home at least utumie. Una save save.
So hiyo nani aliwafunza hiyo trick?
Hiyo ya kuuza mashopping tulipata wenye tulipata. Unajua nikijoin 2013, nikijoin nilipelekwa kwa hii cube ya masenior players. Sasa ikafika hivyo akaniambia, by the way unajua, wakanitoa hapo wakanipeleka kwa hao majunior. Wakaniambia sasa unafaa kumop dom. Nikasema siwezi. Tukapigana na huyo assistant dom prefect vibaya sana.
Hii ni form 1.
Piga huo ingine mbaya sana na huyo jamaa. Niko form 1, yako form 3. Tukapigana hapo, akasema wakanitoa tena wakanirudisha kwa ma seniors. Sasa hapo ndo kuanza kulearn hapo. Therefore kina Sati pia hao walikuwa hiyo dom next before tuanze kunini kwa dom nini ilikuwa neighbor. Sasa since yeye alikuwa amejoin rugby, sasa alikuwa kwa sako ya ya ma senior players, ya ma rugby players tu.
Ya masini.
Sasa huyo rugby players hakuna mtu akona shopping. Unafika kama umeuza. Hapa hakuna shopping. Hata ukitaka kuoga unaweka net hapa, unachukua sabuni kwa njia ukienda. Sasa hapo ndo unauza shopping, hapo ndo tukajua, kumbe hii shopping ni investment.
Hii ndo njia.
Unaweka kwa mfuko, kuna do.
So hii shopping mlikuwa mnauzia kina nani, form 1, form 2?
Unauzia ama form 1 tu basi.
Wenye mshawachukua zao.
Unamuuzia akiwa na zake, anakupea do. Sasa atakuwa na mingi. Sasa unaenda kuchukua hiyo yenye umemuuzia.
Hiyo hata ni business model aina gani?
Si ni do. Haiwezi kosa, lazima anunue.
Lazima anunue. Na unamforce anunue.
Okay. Unamwambia hii, fanya hivi, nunua au mop hii nini, ukinunua hizi au mop, ufanye mopping ya dom 2 weeks.
Oh, okay.
Lakini 2 weeks haiishi. 3 days ako kwa list watu na mop.
Asha mop. Na ushachukua shopping zako pia.
Ushampea shopping ako nazo, wewe uko na do.
Na wewe unazichukua lini?
Sasa hizo unachukua polepole, uchukui wote wote.
Oh, uchukui mara moja.
Unachukua usikia kunywa juice hivi unapita, kuna nini juice sana niweke.
Na nini yenu ilikuwa inauza nini canteen?
Kantini ilikuwa na mambo. Iko na hizo mamkate, nini hizo. Unajua sisi hatukuwa tumekubaliwa hizi ma drinks zilikuwa ndani ya shule. Sasa ilikuwa tu mamkate, mamaziwa ndio zilikuwa huko kwa kantini.
Oh, okay. Okay.
Sasa kilikuwa na do, ukishauza ukiwa na hiyo do, unaenda pale kwa mtu wa kantini hapo, unampea hiyo do. Mwambie nitakuwa nakujia mkate hiyo sasa. Sasa hiyo ndio life yetu ya kadi ilikuwa ngumu.
So rugby ya kadi ilikushape aje into the man you are, ama haikukusaidia anywhere in life?
Like ilinisaidia like to a point, like unajua nikijoin nilikuwa ule mtu wenye ako study focus, like masomo tu. Yeah, mimi niko class, watu wako games, mimi nataka tu nisome. Sa ikanijoin, kuna hiyo life
After like, other than masomo.
apart from studies, kuna hiyo life ya kusocialize na watu. So hii ya kusocialize pia nilipata tu from Kanu Odunga. At least nimepata kusocialize na watu. Juu mimi nilikuwa either niko class nasoma, ama niko huko kwa dorm, ama niko nakimbia hapa kidogo 30 minutes narudi kusoma.
Na hii kuchukua shopping ulikuwa unachukua saa ngapi?
Okay.
Hizo si vitu tunafanya jioni. Ile time ya hizi ile after classes zimeisha. Watu wameenda hizi, lazima watu waende dorm kwanza ndo wakuje games. Hiyo ndo time sasa umepata opportunity unatumia.
So unachukua.
Ama usiku kutoka kusoma unapitia unaamsha kila mtu. Mbe masaa ya shopping
So na your parents, how did they react to you playing rugby ama your family?
ilikuwa hard. Even up to now bado hata sasa hivi wanajua sichezi rugby.
Ah, aje sasa?
Hawataki, wako na that mentality ati ma rugby players ni ma bad character, ma goons, ma nini.
Is it a lie?
Hey, it's a lie because hauoni mimi very good character.
Ona huyu amekuwa akituelezea vile, alafu sasa unatuambia ona
Mtoto.
Uone nimeshape, nimekuwa mzuri, but by then ilikuwa, but the parents are rugby hawapendi kabisa.
kabisa at all.
Yeah, wanasema oh, rugby players wako na tabia mbaya. Usikia hadi nikigraduate, Lazima walikuja hadi shule wakachukua hiyo graduation book hiyo, kuna list, waconfirm nimegraduate ya ukweli.
Uko hapa kweli. By the way, kuna watu udangana.
Walikuwa ni kama umeenjoy.
Because ni huko walikuwa na tu niko tu na rugby, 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 rugby. Jo, ile ni miaka nini UN, rugby, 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 classes ni kidogo kidogo.
Priority ni rugby. So ukiwa high school wewe kupata au kupata any major injury?
Ah, nilipata injury ya hiyo nesho.
Nesho.
Tukienda hiyo nesho ya 2016 nilipata injury ingine serious. Hiyo sasa nilileta noma because ilikuwa injury serious ya this other nini ikapasuka, so I had to do two crutches for around 4 months. Yeah. Sasa ilikuwa serious, huwezi kanyaga. Sasa hapo sasa ndo ikaleta shida mingi sana. Wakakuja shule, wakaeka hapo walimu chini, nini mob. Walimu wakamwambia ni sawa, ataacha.
Story tu.
Tena nikarudi tu kucheza. Sasa ndio mimi nilikuwa winger wao sasa.
Lazima.
Hakuna huo, hakukuwa na winger mwingine mwenye angecheza hiyo time. Hiyo time tulikuwa na groom akina ulikuwa na Osto, I think mlicheza naye. Yeah, huyo alikuwa anacheza Bufa sisi.
Wakwenda Goro.
Yeah. Hiyo time tulikuwa na wa groom, sasa hakukuwa na winger anaweza cheza nini at that league. So unaingia tu unacheza.
Okay.
They had to.
So post high school?
Post high school after nimemaliza high school nika rest kidogo, nika train, hata sikucheza, nili train na Kisumu RFC. Nikingoja sasa kuitwa nijue naenda kampo gani.
Lakini bado una stay home a bit.
Ah, hiyo same niko Kisumu.
Oh, okay.
Naishi Kisumu hapo. Sasa na train na Kisumu RFC, narudi home. Ni kutrain tu. At least nijue club rugby wana train aje na nini. Then nikaitwa the University of Nairobi, UN. Ndo that is 2017.
Ulikuwa unajua UN kuna rugby fit ama tu ulichagua tu kwa juu ya masomo?
Yeah, I mean nilichagua juu ya masomo. Mi sikuchagua nini juu ya sijui what. Hiyo tupata nilipata kama Strath walikuwa wanatembea na hizi manini. Ukipata Z bado kuna C something, you can join. Kuna C plus unaweza join Strath. So niko like, ah, kama ni rugby nitajoin Strath. Lakini haikuwa kwa list yenye nilichagua kwa because nilichagua UN juu ya masomo tu. So wakaniita nikaenda huko juu ya masomo. Ndio nikajoin Mid Machine sasa.
Machine.
So ilikuwa 2017. Niliwa join hiyo September vile niliingia. Then walikuwa na haka ka grid, unajua ile grid ya inatengenezwa kadogo hivi, backs versus forwards. Nikasema, ni sawa. Mimi introduction hata sijafanyiwa. Nikaingia hivi wakanipiga piga hapo nikaachana. Nikasema hapa sirudi tena.
Wacha niende nisome.
Walikuwa serious because ilikuwa ile time wataka kupanda Kenya Cup 2017 2018. Ile time tulipanda na Oilers. Hiyo time sasa. Sema hapa hapa pana. Nikaenda nikasema hapo hii rugby ni kama si yangu. Ikafika 2018 sasa hapo Januari ndo akina nani, akina Shias. Shias akakuja akaniambia, "Hey bana, unapiga tu gym hapa na ukuji training." Gym yao nayo nilikuwa natumia.
Ulikuwa Ondiek na ulikuwa unapenda?
It's nisha show face pale, at least mimi ni rugby player. So gym wanaweza kubalia nacheza. Unapiga tu gym hapa na uchezi. Nikamwambia acha nikam tu sasa. So hapo ndo kaanza ni groom groom niingie kucheza club rugby. Sasa hiyo time hakukuwa na team 2, tunaombewa, nikacheza team 2, tunaombewa hizi ma friendly. Ma nationwide nini, saa zingine mnanimiwa watu 23, mnafika kwa watu 14. Mnacheza tu. Hapo hiyo 2018 ikaisha. Tukapanda Kenya Cup. Kupanda Kenya Cup ndo nikaanza kucheza sasa ESS. At least hapo
Hakuna kuoko mingi.
Tunacheza ESS kidogo. Nikacheza ESS I think games mbili tatu, nikapandishwa sasa Kenya Cup. But number 23. Hiyo season nilicheza number 23 yote.
23 ilikuwa yako.
Sikuwahi start. Jezi ilikuwa yangu. Hata karibu ningeandika hapa jina yangu. Sikuwahi start. Tulikuwa na kina Chacha, huyu Chacha alikuwa anachezea Queens.
Huwa Queens, eh.
Alikuwa ameshika namba 11 vibaya sana. Hii side nyingine tulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Shevea. Kama yuko tulikuwa na Urege.
Alfred.
Sasa hapo ilikuwa ngumu, hizo huwezi start anything.
So hata championship mkiwa ukianza any championship game?
Championship hiyo 2017 2018, sikucheza. Hiyo time yao ndo walikuwa Urege, Chavea, wote walikuwa, sikuwa. Nilikuwa tunaombewa friend. Tunaombewa friend. But nilikuwa nacheza hii time imefika Floodies versus University.
Yeah, hizo varsities, eh.
Hapo sasa time yangu ilikuwa ya kushine.
Time yako ya kushine.
Unaenda kucheza huko. Sasa hivyo niko push.
Na the moment hiyo time after umemaliza high school umejoin Mean Machine na huko Asati yako KCB. Ulikuwa unafeel aje?
Hiyo time nimejoin hivi napata Asati ya KCB ana start.
Akamake Kenya under 20.
Amemake hizi under 20.
Wewe ulikuwa hata unazijua ama ulikuwa unashangaa hizi ni nini zinaendelea?
Ameenda Hiyo za nilikuwa nazijua, ni hapo tena nilikuwa na knowledge. Sasa nimeona kidogo ameenda alichezea USIU kidogo. Akarudi KCB anacheza, niko like, nakuja naambia, "Wewe maana una make aje Kenya Cup?" Mi huko machine wako na that ile ni seniority complex yenye like kama huko kwa hii senior group kucheza ni hard. Wakipeana wanapeana watu mmoja, mbili, tatu kucheza. Naambia, "Hey, hapa tu ni kujituma tu." Kwa chapiana naye hiyo time sana sana. Ambia, "Bana, unajua wewe nimecheza, ulikuwa captain wangu, lakini hebu niambie una make aje hizi nini." Ambia hapo jitume tu. Time yako vizuri, time yako ikifika, itakuwa imefika. Na ilifika anyway. Yeah. Tukacheza cheza hapo.
So ukiwa mashini nini hizo ya za kwanza mbili ulijifunza from kwa hiyo team, culture yao ilikuwa inakaaje? Nilikuwa nafanya mashini wanakuwa so close, hiyo spirit ya S chuma nini nini iligrow aje ndani yako?
Oh, walikuwa na hiyo culture ya the thing yenye najua nilipata from hao, hadi bado iko sahihi, ni hiyo culture ya brotherhood. Yeah, walikuwa na culture ya brotherhood to a point yenye niko like, unajua time bado sikuwa na ati oh, kuna mambo ya sijui sherehe hiyo sijui. Nimejoin campus hata drinks sijaona na macho yangu hivi nakaa.
Au umeonja anything?
Hata sikuwa na leave alone kuonja kuona.
Yeah.
Sijui, just nimecome from familia askofu, mimi tunajua tu ni church tu.
Yeah.
Na masomo. So niko like, nikajoin up, niko like, watu. Sasa ndio ulikuwa watu unapata mtu kampo amepiga drinks anastaga hivi. Unasema sasa watu
Sasa
Yeah, yuko
wazazi wao,
huyu
serious.
watu wako serious. Sasa mimi ndio nilikuwa mmoja wao sasa. Niko like, najiuliza, hawa sasa wazazi wao sasa wanafikiriaje na hawa watu?
unajudge wase.
Acha ni join machine. Nasema, ai, kumbe huko ndo source ya watu kutokuwa serious.
Yeah.
So wali breathe, wali nitengeneza hiyo nini ya brotherhood sana sana, na being your brother's keeper, akiwa down akiwa aje mnasaidiana, unapata maybe time ya kwenda kukula jot machine pale kuna nini ya club pale ya kukula.
Pale klabu.
Ka unapata mmetoka tu pamoja hivi mko watu 5, na kwa hiyo group ya watu 5 ni watu wawili pekee wako na do. Nyinyi mnaenda tu mkishakula, alafu unaambia mzee, unajua mimi sina kitu.
Sina
Anakwambia sijali, sawa. Ama mnatafuta tu njia yenye mtatoka tu hapo.
bila ku nini?
But bora mmetoka, mnatoka tu.
Na hii tabia ya ati uko na receipt ya last week unaitumia this week. Hiyo huko ifanya?
Hiyo ya receipt. Hiyo ilikuwa tu za nato za unageuza hiyo receipt ya last week na kaya leo.
Yeah.
Hiyo sasa ulikuwa unafanyaje?
Iko hiyo nini?
Atapeana siri.
Wewe ndio uliinvent. Sasa hii haiwezi tumia.
Sasa hii
Si aliharibia wengine wenye wako hapo sahi.
Hiyo iliisha.
hiyo nini imekuwa kwa, lakini
Imekuwa for minute.
Wewe ndio uliinvent hiyo ama uliipata?
hapana, tuliipata tu hapo.
Hiyo ilikuwa inafanywaje sasa?
Kuna venye ulikuwa unacheza tu hizo ma messages.
Kuna ya message na kuna ya receipt. Huyo anasema ya receipt. Ya receipt ndio sijui inakaa.
Ya receipt yenyewe ya receipt. Sasa hiyo ya receipt kuna venye ulikuwa kuna jamaa alikuwa na venye anazi generate hapo club. So unafika hivi anajigenerate hizo receipt yenyewe, unaambia mimi nataka receipt nakaa hivi na hivi, anakugenerate hadi na time na kila kitu. Unaitumia. But sasa lazima unampitisha ka percentage kidogo.
Of course, yeah.
Yeah. Sasa hapo mimi nilizipata hapo. Nilipata kwa
Huku after kuzipata hapo kuingia ndani ya hiyo biz pia.
labda niliweka mguu moja ndani mguu moja nje. Yeah, but it was a good business anyway. Yeah.
Ili kukeep nini campus.
It was a unajua una identify business gap.
Maliko alafu unaamua kuinvest hapo.
So it was a business gap kama kuinvest hapo.
So uliinvest hapo wewe pia?
Investor.
Kidogo.
Ukakula kula zako zako.
Unapata pata zako kidogo. Yeah, but hiyo nilikuwa na opportunity mingi.
Lazima usurvive.
Hata hizi ma inaitwaje? Za hostels. Hizo kuuza ma hostels. Yeah.
Hapo ulikuja ukakuwa cartel.
Unapiga biz.
Sa after hapo ulikuwa cartel.
Hiyo kwanza hiyo ya hostel, hiyo nayo nimekuwa. Hiyo nayo nimepiga.
Up until ukatoka huko, si ndio?
Hiyo nayo ni unajua kitu nadu, nilikuwa na good rapport na halls officer.
Na nini?
Vizuri sana. Tena ni kwa hiyo ni ya mambo ya student leadership na nini nini. Sawa unaenda tu unatafuta list, unaambia ma students. Kwa hivi mimi juu hapo watu walikuwa na mess ma rooms. Unajua ukifanya application watu mess sana sana. So unaambia ngoja hadi watu wa mess. Juu huwezi tafuta mtu kama bado wakisha miss hivi, unakuja naambia mimi niko na slot ya watu.
Hostel hivi.
Unatoa 4,000. Alafu unawekewa room kwa portal yako. Wewe unaenda unalipa hiyo room. Sasa mimi nikishatengeneza list ya watu 30, si watu wametoa. Sasa unapata nilikuwa na mabeshte wangu walikuwa hapo. Sasa anawaambia mimi sitaki kuwa kwa ground, nyinyi tafuteni watu. Kwa hiyo wakitoa 4 nakula 1000.
So inabidi yako ukitafuta watu 30, ujue uko na 30 Gs. Sasa ni bidii yako tu, unapea hiyo list. Mimi nishakuwa na hiyo list, naenda na halls office naomba, hawa watu ni ma student want come from ile background nyingine mbaya sana.
Mbaya.
Hawa watu nimeongelesha background yao tu ni mbaya sana. Sasa nao wamemiss kupata. Hebu ona vile unasaidia. Hapo pia wameona hii kuweka room hii ni ngumu. Wamekununulia chai. Sasa nini umpe nini unaambia wame manage kuchanga changa hii 10 Gs. Unasema hii hard work utafanya uingize upe watu 40 rooms. Wamepea hii 10 Gs ukunywe nao chai. Hey, by after week wanaambia sawa, waambie wangoje one week. After one week kila mtu atakuwa sasa wanaandika kama 40 wanaweka watu 5 leo ama 5 kesho, 10 leo. Lakini by the time wiki inaisha kila mtu ako na room yake.
Kila mtu Kwani hostel za UN ni wase wangapi wanadozi?
Asi, kuna ziko tofauti. Kuna zile za student leaders ya kila mtu moja moja. Alafu kuna hizi zenye zinabeba watu wawili wawili. But iko partition katikati.
Partition katikati.
Yeah, but huko chini unaweza ona mguu za mtu. Huko juu unaweza, lakini sound pia inaweza travel across, unajua?
Inaweza pita, Unaweza cheki.
Sasa hizo pia ya watu wawili. Alafu kuna sasa zile za watu wanne wanne.
Mbogi.
Ya mbogi wenye au wenye ndio wamejoin ama first years.
Au needy background.
Ama first years manini. Yeah. Sasa hao pia wako na yao. Hata mimi nilipitia hiyo ya watu 4, but sasa sikukaa sana.
Okay. Okay.
Nilikaa tu few months nikatoka.
So hiyo bize ukateli ulijuaje?
Hiyo ya nini? Sasa kitu ili happen ni si nimejoin hiyo, nimejoin first year. Nimekaa hapo first semester. Then nikajuana na huyo police officer. Nikamwambia ni huko nateseka bana. Hebu nitafutie place inaweza stay all signal. Unajua tulikuwa na stay zile ile time kulikuwa na zile ma jiko uliziona. Kulikuwa na zile za ma cubes zilikuwa za mbao hivi. Zimepangwa huko karibu na huko juu. Zilikuwa za ma first years peke yake. Sasa nikamtafuta second semester akanitoa akanipeleka hall 10. Hall 10 nilijua tu third year and above. Third year, fourth year na student leaders nikapelekwa huko. Kama ni ndio niko first year. So hapo uko like wenye nini hao ni wazee. So unajua ukikaa kando kwa wazee
Unakuwa mwise.
Unakuwa tu mzee.
unakuwa mwise. Sasa kulikuwa na jamaa mwingine hapo alikuwa anaitwa KD. Alikuwa naye hapo naona alikuwa anapiga hii biz but unajua yeye alikuwa anamaliza maliza. Sasa nikamwambia bana hii biz nikawa unapata do. Ndio unapata hii biz ukimaliza hivi huwezi kosa kupata chini ya 8 Gs. Huwezi kosa chini ya 8 Gs. Na uko na pia ongeza na help. Uko na figure smart. Nikamwambia nifundishe hii kitu. Juu wewe unaishia.
Unaishia.
Mimi niko hapa first year. Nifundishe hii kitu nijue. Akanifundisha, akanipea connection na huyo officer vizuri, tukajuana. Kuingia second year hivi kubisa. Sasa every year sasa inakuanga tu every year hivi. Nimepiga hadi after nimegraduate uski.
Yeah, obvious.
Hata after graduation.
Lazima usurvive, man.
After graduation nimemaliza hivi niko hapo napiga tu, niko hapo Queens lakini bado napiga hii nikiwa machine.
So hiyo cartel ulifunzwa sasa ukiwa hostel, na nini mashine ilikufunza?
In terms of
In terms of survival tactics.
survival tactics. Kitu machine kitu walikuwa nayo is the wisdom part. Mlikuwa mnaweza situation ngumu kuna venye you know thinking on your feet. Yeah. To a point like mko plays hard. Wisdom kidogo 1 2 ilikuwa inaitwa wisdom. Inatakikana, yeah, unapata wisdom. Sasa na inasaidia hadi wa leo.
Na ni wapi ukiwa mashine hiyo time, tupatie scenario moja yenye ulikuwa kwa situation kama hiyo wisdom ikakutoa?
Wisdom, tulikuwa tumeenda Kisumu. Yeah, ilikuwa ya Kisumu hapo. Tumeenda tumecheza Kisumu, tumeenda kupiga sherehe. Tumepiga sherehe hapo Kisumu. Kuna club iko karibu na Highways huko chini. Tumepiga sherehe. Bili imekuja hapo, bili nyingine ngori. Bili unaangalia hivi na zinashuka.
Ile kuja ile communal ama kila msee yake?
Kwa hivi imekombainiwa.
Oh.
Just mkienda hivi ni ma rugby players. Hapo tulishapiga simu, tumeshikiwa kale ka nini refu, sasa tumekaa hapo. Sasa hapo ndio kukaa hapo. Bili kakuja hapo serious. Nikamwambia magazi, mkoaje? Mfuko inasema nini? Kila mtu unasikia mtu anakuambia niko na so. Niko na so mbili. Na bili anacheza 30 something, unasema tu wow. So japo ilipata kama hiyo time ndio treasurer bado.
Nikaambia maguys, niangalia pesa niko nayo yenye shule ilituma pia hizi tosha na pia si feel kuitumia hapa. Nasema hii ndio unaweza itumia mahali. Sasa hapo kuna pull. Ile pull wisdom, tukatoka hapo bila kulipa hizo vitu.
Hiyo wisdom
Na
Zero bob hamkulipa.
Na tukaambiwa thank you. Tukaambiwa, welcome back sir.
We'll be back.
Hapo ndo hapo ndo ulitengeneza ile app.
Tukaenda. Hapo ndo ukasema, Eh. Na hiyo hapo sasa, hapo ndo iliundwa.
Hiyo uliunda lini hiyo app ama ulipata iliundwa?
Hiyo hapo ilikuwa hapo sasa ndio ilikuwa ilipigiwa first trial.
Invention. So ulikuwa umefikiria hiyo kitu, but sasa kuitumia kumaitumia.
Ilipigiwa first trial. Kuitumia, sikuwaitumia. Sikuwaipata hiyo courage ya kuitumia.
Kuitumia, eh.
But sasa hapa
Na nani alitengeneza hiyo app?
Circumstances ilifanya utumie hiyo.
Nani alitengeneza hiyo app?
Mwenye alitengeneza ili collaboration iliundwa na mtu alikuwa anaitwa Wolimbongos. Iliundwa hiyo nini, tukailearn tu.
Na hiyo app watu wengine wameitumia hadi late 2022.
Hata sahii nasikia watu wanaitumia bado. Imetembea, imepata nini.
Matokeo ya gani?
But sasa sahii haiko nini, ilipostiwanga, lakini huyo jamaa aliipull.
Oh, okay.
Iko, I think one of my phone, I think iko bado.
Iko, Hata mi niko nao kwa tenje ingine.
Bado iko, but sasa siku hizi watu waitumii. Ukishapika mahali unaacha kutumia.
Kweli, yeah.
Survival, yeah.
Unajua matoke, unajua unashangaa ni nini?
Sinataka mueleze ni app ya kufanya nini. Ngoja, ni ile app ya kugenerate nini ya iko inaitwaje? Mi ni mniambie, ni app gani?
Ni hiyo app hiyo.
Ni hiyo tu.
Oh.
Hiyo ndio time ilianza, ilikuwa imekaa.
So hiyo day tu ulirisk tu kama tuku.
Sasa unaona imefika hapa, kila mtu anakwambia kuna so rende mzima ukicollect hiyo do inafika 2,000.
Lakini kwa sure collect hiyo do.
Eh?
Do
Definitely. Definitely. Nika collect, ilikuwa 2,000 na kitu. Nikasema, "Wa, sasa hii 2,000 na hii bill, Mungu wangu." Nikaenda worship, nikarudi. Unajua hiyo times imeshashuka. Je, hapo tena kidogo usipokuwa keen na akili vizuri.
Itakuwa noma. Na za wengine nao zimeshika bado, zako zishashuka.
Na ukishikwa pale kidogo unajua
Utafanya mbaya.
Ni noma.
Na tena mzaeni bishop.
Aya, hata ataitwaje.
Bishop anajua wewe unasoma.
Anajua unasoma, akisikia umeshikwa alafu asikie reason. Watu ni sawa. Nikaenda nikakaa, magazi kwa like, sitoki hapa, tuende club ingine. Hii treasurer anashughulikia. Like, wow. Ni sawa. Nimepiga masimu. Masimu, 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 do zingine zikaingia. Lakini bado haitoshi. Do ikaingia. No, around kitu kama 9,000 ama nini. Nikajiambia, hii app sinaweza itumia na ni save do watu wamenipea. Nikasema ni sawa. Sasa unapiga lab. Hiyo kitu lazima upige survey. Vile wana operate. Nikapiga survey, nikaona wengine wanalipa lipa, wanafanya hivi. Wanaonyeshana, wanaandika code. Sasa nikamwambia guys, iko hivi, nataka kulipa hii kitu na tukimaliza kulipa Tunaenda.
tunaenda wote. Hakuna kukaa hapa.
Nalipa hivi, nikamwambia ni hii. Ameandika kodi, alafu nimeona table ingine hapo, huyo waiter akaitwa, ataenda kuserve. Nikamwambia bana ni saa hii. Shui stairs, japo hiyo club unatembea stairs shui.
Ka ume hapo rona kwenda.
Bike. Pikipiki. Umeenda, si watu walishaenda pikipiki kama na shui. Hiyo hapo imekuwa na issue, tushaipanda di gari from Machakos. Ile msha nini hiyo masikia imeganda. Machakos hadi Nairobi. Wewe tuende tu, ni ngapi tuende?
Tuende.
Bill ni kubwa kushinda hata hiyo yenye pesa utalipa gari. Siri mchanga. Ile kwa ngori. But anyway,
Na kuna place imebako.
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 Na alikwambia hiyo story.
Imebako.
Nikawa uko na insight.
Niko na insight.
Nani?
Eh?
Oh, unakaa uko na insight. Ishaibako.
Imebako hapa juzi post COVID.
Imebako. Eh?
Imemjenga.
Huko
Hiyo ni ile masaa kila mtu ikifika masaa sherehe anatafuta John Mark ako wapi weekend. Watu walikuwa wanashangaa ati unataka nini? John Mark akamwambia unataka Don Julio, chukua.
Watu wako
Unataka nini, pewa. Shangaa John Mark alitoa pesa wapi?
Na ilinipea mangeos pia.
Eh,
Ah,
Sima ilikujenga mbaya.
Ni jokes.
Alikuwa famous.
Ilikuwa serious. Na nilikuwa nimejulikana, watu wengi wanajua, unaenda huko KU watu wanakujua.
John Mark na anatoa form.
Anakuja, John Mark. Mimi like, sasa huyu ni nani huyu? Hujui hata, lakini kila mtu anakujua. Table hivi akifika kwa table najua huyu.
Huyu atawakilisha.
Kisha kuona hapo.
Chairman.
Hadi ukikuja sherehe unione unapigia mangeozo wako anakuja.
Kuna chairman. Yo, alifanya ma clubs zikaenda loss.
Ndio maana hata maybe nini ilifungwa.
Sio hivyo.
Ndio maana iti ilifungwa.
But ilikuwa
Unamaliza na kuonyesha ati ndio hiyo.
Nimelipa yote.
Ni wewe umefurahia wabe.
Ako kwa nduthi ameenda.
Ashaenda. Huyo unalipa ukistep.
Lazima ukue pia na do ingine.
Hii place.
Ndio ikiganda unaweza lipa. Sema, haijafika.
But baada hiyo sasa tukianza ilikuwa mbaya sasa, but after hapo tukajua hii kitu lazima ukuwe na backup.
Na backup.
Sasa unapiga sherehe according to do uko nayo kwa mfuko. Uko na 20 Gs, unapiga sherehe hiyo 20 Gs.
Oh, nice.
Je, ikikataa hivi unasema ai,
Ikata kuenda unasema haijafika.
Ni kama kulikuwa na makosa
haijafika.
Acha ni
mahali.
Kama kuna hebu ni network. Hiyo time ulikuwa usha copy till, umecopy sasa wewe ni kupaste amount.
Paste.
Time una
Done.
Alafu anakwambia
change time na amount.
Ish.
kumbe ilikuwa network ndio imefika.
Ndio hii.
Lakini anakwambia umepata, anakwambia data nionyeshe sawa.
You think kama siwe kupatikana bado ungekuwa unaitumia?
Azizi singeitumia. Singeitumia sasa. Siwezi.
So hiyo kitu ilirudi katembea akina Carlton sasa ndo walishikwa.
Watu walijua, kila mtu anaijua.
Carlton. Oh, man, Carlton captain.
Walikuja walitumia tena.
Walikuja kahandwa bana, wakatoka Keute club wameacha
Hata KU ilitembea tembea,
Waleta mashori.
Ilifika ilifika.
hadi KU ilitembea tembea.
Basi akina Carlton after kushikwa ndo sana watu wakaacha kutumia.
Ngoja, ati Carlton waleta mashori.
Walienda club mazi. Wazee wengine wakatoka mbio bana, hao wakahandwa bana, wakabaki na simu zao.
Hiyo kitu inahitaji,
Waliacha simu.
Oh, inabidi.
Waliacha simu sasa kukumbuka ulitoka club ukiwa mavitu, umeacha tenje. So na asubuhi sasa inabidi tu urudie simu yako na bili lazima ulipe.
Na utalipa, yeah, of course.
ilikuwa inahitaji wisdom, like lazima ujue environment inasema ikoaje. Ujue ma waiters wana operate aje.
Yeah.
Haya, alafu unaangalia clients wako wangapi, unajua kwa time ya kulipa huu waiter ataitwa itwa sana. Alafu tena ukai time ya kutoka ikifika, ukai mpaka numbers reduce. Numbers reduce, waiters wa kidogo ataconfirm haraka. Sasa ilikuwa usini, alafu tena ukipiga hiyo sherehe usipige sherehe kwa dwanzi, like kuna hii iko hivi juu ikiganda kidogo mtapigwa vibaya.
Yeah, lazima bado kuwa alert, yeah. Yeah, ni kweli.
Kwa notice lazima ukuwe rada.
Kwani unaweza uliwa?
Huwezi fanya tu itaki fala.
Sharp boys, eh?
Lazima upige.
Ilifika UK.
Sasa
UK Mamori walifanya shopping mbaya.
Super, walienda super, super.
Super tunaenda daily. Bora tu hiyo time Mola ko huko, Lucky by Road wa Yoilas Cloud. Wanaishi pamoja. Hao ndio wameleta hiyo app.
mimi ndo niliwapea. Hiyo ti kutoka like rugby league, tuko rugby league.
Rugby league sasa.
Ngoja, ukipatia msee app, anakulipa ama unampatia tu for free?
Si ni maboys.
Apps unapea tu mtu.
Sawa, ni maboys.
Okay.
Nafundisha tu, muonyeshe vile, alafu unampea hii ukishikwa itagana.
Tule
Akaniambia acha tuende. Walianza na dishi kwanza.
Wanaanza tu na bajia. Kuna bajia fulani tulikuwa tunanunuanga hapo bure.
Bajia.
Oh, wajua ulikuwa na time kuna madhe alikuwa anauza bajia. Huyo madhe akiwa unajua kuna tenje, but vijana wake wakiwa wasema noma. So watu tunaenda ambia, hey Cloud, so nishike bajia leo. Sema wazi.
Ai, sonko mimi,
Hata sasa unataka ya ngapi?
Sonko. Unataka ya ngapi? So ile tuna kushika tu mabajia. After hapo sasa inaanza kuelevate. Naingia super. Unaanza kufanya shopping mdogo mdogo.
Unapiga piga.
Super shopping ufanyi super, unafanya kwa duka. Yule mwenye anataka message, saidie tissue, saidie sukari, saidie hii, saidie hii, saidie hii.
Vitu simple simple tu.
Simple simple.
Ama unangoja super time system imecrash.
Ai, ai, hapo unaweza kula fiti.
Ile trolley, unaona ile trolley kubwa ya kuweka, ile place ya kuweka mtoi, hadi unatoa hiyo space ya mtoi.
Ile ya kusukuma, kwa kamtoi hapo mbele. Ile kamiti.
Unapanga shopping hapo.
Hiyo app ilifanya kazi. Hata fair.
Ile wa.
Fair hapo ndio mimi nilisikia kwa fair.
Fair ndo tulikuwa tunalipa. Ati mko ngapi? Cloud tutanilipia.
Nalipia wote.
Sawa, 1 2 3 4 5 6.
1 2 3 4 5 6.
Hiyo ni ngapi?
Tunalipia watu.
Hata nini akisema ati fare ni 50, hakuna kubargain.
Sawa tu bargain hapo.
Nini?
Ama masema jifa, bana hiyo yote bana. But sawa acha tu tulipe.
Lakini tutalipa tu.
Walipa message. Wapi?
Alafu pia ulikuwa unaangalia.
Kama ingekuwa Super Metro mngerushwa nje buda.
Wapi? Tunalipa mapema. Si wanaangalia tu message. Natumika kwa gari tuna hold.
Alafu tena unaangalia jina, unaona unajua hizi majasikizo unapata kwa ndani girls, lakini jina inaitwa
But jina ni
Jina
sijui
boys.
tani, huyu simu siana.
Samuel, anajua huyu hii simu udema hawezi kuwa nayo.
Haiko hapa hata.
Nalipia kila mtu.
Wajua ndio pia upate hiyo message kwanza.
Lazima ukuwe umenini.
Lazima ulipe kwanza, unalipa 1 bob ikuletee message sasa.
Oh.
Ikishakuletea message ndio sasa una edit.
Sasa hiyo ndio ilikuwa inaleta shida, unaona?
Yo.
Na niliambia watu hii kitu, ukitaka kuna hii app ya Safaricom. Unaona? Sasa mimi nilikuwa napiga, ulikuwa unaenda kwa Safaricom pale.
Hii inakuletea jina.
Unajua siku hizi unaweza hii abnormal nini jina unapata inafaa kuja in capital, lakini ile inaja in small letters, ama ile inakuonyesha in capital lakini jina ikikuja kwa message inakuja in small letters ama iko mixed.
Small letters.
Yeah.
Lakini Safaricom inaleta vile iko kwa ID ya Safaricom.
Yeah.
So ulikuwa unaenda pale unaweka unapea jina hapo. Jo before you send Inatoa hapo.
Inakuleteanga jina hapo kwanza.
Unajua, ah, kumbe ni hii, sawa. Sasa hiyo ndo unatumia. Sasa si lazima utume hiyo.
Unasema ulikuwa unaingia Safaricom, si lazima utume nini?
Juu ukituma hiyo one bob anaweza angalia, maybe hana hiyo ni, lakini ataangalia kwa ataangalia. Sasa hii hapo una assume hii 4,000 nimelipa. Watu wengi wamelipa hapo 4,000.
Umelipa 4,000.
But akiona one bob atakuwa curious.
Una ametuma one bob.
Aje, yani aje, atakuwa curious.
But kama ni 4,000, unajua watu wengi wamelipa 4,000. Hata anza kutembea kwa kila table ati jina yako.
Oh, by the
Sasa unaacha hiyo one bob. Juu hapo utashikwa.
Hiyo one bob inakutrace.
Ataona one bob imetoka from John Mark. Alafu akuja hivi chini. Hii one bob hajalipa anything. Ah, anakukujia.
way. Mzito wetu pale juu angekuwa amekuja mapema, tungekuwa tushalipa deni ya China kitambo.
Hey.
Tumalize, tushamaliza.
Tunalipa na message.
Sisi lakini huwezi.
But
Si uliconfirm? Ah, uliconfirm, si leo nimelipa.
ilikuwa stage. But ilikuwa tu stage anyway. Na ukam tu ya influence ya kampo na nini na nini. After hapo tena pia ina depend na group. Ukishamaliza kampo uachana na hiyo peers wao, kuja join these other people. Unapata na watu wanapiga vitu real real.
So kuma con artist wa, eh?
Nasema like ah. Sasa lazima tu tutafute do sasa. Ndio pia uweze kumanage hiyo watu wanalipa real real, lazima pia ukuwe na pesa. Sasa unaachana na life.
So after umemalizana na hiyo sasa, ikafika point sasa wewe ndio ulikuwa treasurer wa machine sasa ndio time unatoka. Kama nikasikia kuna rumors nasema uliuza maplayer wengine, wewe sasa ndio ukajiuza wa mwisho. Lakini club hiyo ni pesa.
Ati club hiyo ni
Haiku reflect.
Haiku reflect.
unajua
Maplayer na umewauza various clubs vizuri tena sana.
wanatu accuse hadi na Wangila hadi wa leo. Tulikuwa na Wangila wote.
Wewe tuambie ilikuwaje? Wangila ushampeana ni wa Queens.
Alienda Homeboys.
Bruce umempeana Nondies.
No news. Busha ameenda sijui
Ule
Ah, Bruce mimi sikuwa,
Kabras.
Mugo ameenda Nondies.
Bruce nilikuwa nishatoka. Hiyo time.
Oh, ukuuza Bruce na Adam.
Hapo nilikuwa nishatoka. Adam, lakini Bruce nilikuwa nisha.
Adam ulimuuza.
Adam tulipanga.
So uliuza watu wangapi?
Hata ukatai, nilikuwa nishapanga.
Kuuza. Wewe hii insight ya kuuza ulitoa wapi kwanza?
Hiyo
Tuanzie
Uliuza watu
story
hapa.
wangapi?
imesikika, ni story imesikika.
Wallahi.
Iko verified information.
Ai.
Uliuza maplayer wangapi wa machine? Kwanza ilikuwa hiyo season after sasa mmeshuka Kenya Cup.
No, tulikuwa tushapa, tulishuka tumepanda.
Mlikuwa mmepanda mkashuka.
Asio kushuka nilikuwa nishatoka. Mimi niacha.
Umecheza championship mkapandisha team.
Nikapandisha timu. Nikatoka.
Oh, after sasa mmepandisha team sasa ukauza
Hakucheza hiyo Kenya Cup.
Nikatoka.
maguys.
Nikatoka mimi sasa. Mimi nikajingoa.
Ukauza maguys. Uliuza maguys before utoke?
Tukiwa hiyo season ya hii tukiwa Kenya Cup ikipanda.
Ndio uliuza watu.
Sasa ikiisha mimi nikaenda.
Ukajiuza wewe pia.
Nikaenda.
Ukajiuza.
Kujiuza ni tambaya. Kuna watu wanajiuza huku nje buda. Tambaya.
So alijipiga transfer, yeye alikuwa agent.
Yes, yes, makes sense.
That's the one.
Yes.
Nikajipiga transfer.
So na pia bado kuna watu uliwapigisha transfer.
Nikaenda.
Kama treasurer wa club obviously lazima ufanye negotiations, si ndio?
Si unajua. Si unajua kama treasurer wa club,
Sharp boy.
si mimi ndo treasurer na account. Account zinakuwa na signatory watatu. Tulikuwa signatory watatu.
Chama.
Ilikuwa mimi, chama na yuko hapo. Ilikuwa mimi kama treasurer na mimi ndio the main.
Mean.
Alafu hao wasabu wawili ilikuwa Wangila na mradi wa KD, Kevin Daniels. Sio do haiwezi pigwa any withdrawal kwa hiyo account bila signature yangu. But signature yangu moja pekee inaweza toa doya.
Oh, okay.
Sababu ilikuja wakachange sasa lazima zikuwe signature mbili. Na hapo nilikuwa najua signature ya Wangila ilikuwa simple na zaiweka anyway. Sikifika place ya kuuza players, I was like, ah. Lakini kuna wenye sikuuza, kuna wenye nilipeana tu. Kuna wenye niliuza kidogo.
So uliuza kila
Ulijipiga transfer na how much?
Ati?
Transfer yako ilijipiga na how much?
Ilikuwa do si mingi, sita quote amount.
Okay, lakini haikuenda kwa club.
But
Haikuenda kwa club.
ilienda kwa account ya club.
iliingia kwa account ya club.
Lakini ni ali withdraw.
Lakini mimi nilitoa.
Na au maplayer wengine uliuza ni kina nani?
Wenye niliwasaidia, no sikuwauza, wenye nilisaidia wakapata good clubs.
Hao ndio ulisaidia wakapata good clubs.
No. Kama nani, Trevor alienda KCB.
Trevor, ulimsaidia hapo sana.
Alikuwa smart. Na akapata good club. Shasi akaenda Strath.
Yeah.
Ulimsaidia.
Akapata good club.
Good club, yes hapo.
Akacheza vizuri. Na kuna wengine.
Wegani hao wengine?
Na mimi Mugos akaenda Queens.
Chacha hukumuuza Queens.
Akapata
Na Chacha
Akapata good club.
good club.
Chacha.
pia yeah.
Charles Nyanjui, huo winger. Huyo alienda bado nikiwa huko. Yeye alikuwa na hiyo management ya hii ingine.
Okay.
Before mimi niingie. Juu mimi nimekaa hapo Seasons ngapi? Mbili. Tukuwa na election. Nikatoa election.
Ulitoa elections.
Mugabe.
Hutaki kuwa chairman, lakini unataka tu kuwa
Treasurer.
Sitaki na huyo captain.
Unajua kwa signature tu.
Captain pia hutaki.
Wanatafuta captain, mimi sidai captain.
Wajua treasurer ndo bado anaenda kuongelesha shule inamwekea do.
Unajua treasurer wewe ndio na everything. Sawa, akaniweka kama treasurer wa machine. Tuka travel day one. Unajua pale ilikuwa napewa do cash. Wakanipiga do mingi pap, unaandika list ya watu 30. Alafu traveling unajua ni watu 23. Wakanipiga do mingi, niko like, wow, hii cash yote. Hii nitanyanyaswa. Juu mimi pia nilinyanyaswa nikiwa Ilikuwa 4.1, unajua UN walikuwa wanatoa 4100.
Payback time.
Lakini tumeenda kucheza tunapigwa thao. Wewe ni rookie, hujui anything. Wewe ukipigwa thao na umekatiwa room uko sawa.
Uko smart.
Unajua room pale ilikuwa mimi na Blood kwa natafuta zile room za punch. Wanajua.
Of course. Nawajua.
Room za punch. Ama ukiona Nakuru kuna zile zinaitwa Red Rose Hotel.
Hapo karibu na Tumaini.
Hapo. Hizo area. Room ni punch. Kuna nini?
Ngoja, punch.
Queen size.
Niko nauliza Punch mnalala like iko na nini place unaweza shower?
Queen size bed.
Ama ni room tu?
Iko na shower. No, iko na shower.
Nayo. Ni kitu inajiweza. Kitu smart.
Inajiweza, smart.
Kumbe ni ukiacha maringo unaweza survive huko nje.
Unalala vizuri.
Bed ni queen size. Tunaingia hapo na sasa wakaniweka hapo treasurer. Kaingia do wamepiga do ya kwanza mingi. Nikasema, kumbe hii ndio reason why hao watu walikuwa wanafanya nini? Wanakula hii do because hii cash yote ukipea mtu Mimi sijaishika do mingi hivyo.
lazima akuwe tempted.
Mtu amenipea sijui 400 something thousand cash. Sijaishika hivyo. Kwa like, hapana. Sasa nikakuja na hiyo system ya watu 23. Kuja, I think inawaka hadi saa hii. Wanatumia do kwa simu zao. Nikamwambia, acha nikaenda nikameet na hao ma dean of students au wa sports, DVC, nikakaa na meeting nikamwambia, hii system ni tempting. Sasa tukamna system nyingine, acha tu watu nitakuwa na pair list, nitakuwa na pair list ya squad mapema by Tuesday. Sasa nilikuwa naambia Chesco by Tuesday ya kwa sha name squad zao washanitumia. Wenye anaenda kucheza. Alafu mimi napeana hiyo list namba zao za simu.
Za simu.
Sasa hiyo watu 23. List ile original ya watu 30 na baki 30. But watu 20, sasa naandika list ya watu 30 lakini watu 23 na watu fanya nini?
Wanatumia do.
Wakucheza. Hiyo time nilikuwa na lines zika 4. Juu hizo 4 ziko kwa hiyo list. Alafu nachukua ya juu tulikuwa na Wangila, naambia Wangila kuna line nyingine. Wangila alikuwa na lines mbili.
Ngoja, huu ni Wangila mmoja.
Mmoja.
Center sahi.
Wangildini.
Okay, sawa.
Naambia Wangila, nipe hiyo namba yako ingine, naeka namba yake hapo. Alafu tena huyu si yeye alikuwa vice captain. Alafu nachukua namba ya captain. Pia kuna mbili, nakupea moja. Hiyo si ni nini? Hizo ni mbili. Alafu plus zangu 5. Hiyo si ni 7. Plus 23.
Hiyo ni 30.
30. Sasa kitambo Chesco alikuwa kwa hiyo list ya, unajua Chesco halipi na shule. Alikuwa kwa hiyo list ya 30. Sasa hiyo time ya hiyo meeting nikiwa hapo nani nikanegotiate Chesco, nikamwambia huyu ni management. Yeye mweke kando. So akakuja, but yeye analipwa double, kama watu wanalipwa 4.1, yeye analipwa 8.2. Basi sasa kivyake. Sasa after ushaandika 30, alafu andika hapo Chesco namba yake. Sasa yeye yuko kwa list ya watu 30. So unabaki na 5 plus out wa nini? Hiyo ya watu yao, kila mtu anapata yao. Unamwambia umepata 4.1 yako, jibukie nyumba.
Nice.
Sababu, lakini mimi namtafutia na watafutia place nyumba ni punch.
So at first ulikula hido, ulikuwa unapatiwa cash unajiua nao ndio ukaona imekuua sana. Sasa ukaamua pesa.
Acha saidie wengine.
Nilipewa ya kwanza nikalike, wow, hii pesa ni mingi. Nikapea watu. Kwanza nikasema hebu acha nione ina. Ilikuwa 4.1, lakini nikapea watu tao mbili mbili kwanza.
Wakasema, John Mark for treasurer.
Nikawaambia, hii ingine, hii ingine bado haijatoka. Au watu wa tao mbili wanasema, hii mimi tulikuwa tunapewa tao moja. Watu wako like, hey. Nikasema, nimesikia wameanza kunipea sifa, nikaongeza tao, tao, tao. Sasa nimebuild sifa smart.
Wewe ni politician, walai.
Treasurer fugu, nikamwambia, hapo smart. Wako na sawa.
Watu wako sawa. Hiyo time, hiyo ni hiyo time ya 2021 John Mark alikuwa anaua Mamorio na pesa.
Sawa. Nilikuwa na do. Hiyo pale nishakula rooms huko.
Amekula rooms na bado si wanafaa kupewa 4100, but sasa amewapatia 2K.
Nishakula rooms.
Amebaki na ngapi?
Ama alafu naongeza thao, thao.
21.
Unaongeza thao, anabaki na ngapi?
Naongeza na Lakini sasa nikakuja na hiyo nina simu juu ilikuwa But sasa kuna senior players au lazima
Ilikuwa hiyo pesa.
Wasote.
1.1 correct. Ah, unawapea exactly.
Standard. Na Chesco lazima ini.
Chesco yake sinakuja yeye anapata yake, yeye anapata yake kivyake tu.
Yake inatumwa,
Sasa like, ah, ni sawa. Sasa hivyo ndo ikaanza, ikaendelea. Na ilikuwa maisha poa. Na tena uko na wisdom pia.
Eh, uko na wisdom pia.
Yeah, kuna wisdom.
Nyinyi ndio watu mlifanya UN sasa inateseka.
So unaongeza wisdom pamoja na hii wisdom ingine, so wisdom twice.
Aje. Hiyo ni ile life tu ya akina Sati walinifundisha high school.
Eh, ndio bado Unauza shopping, alafu unaendea shopping.
Unaendelea.
Nikaongeza tu Kidogo tu.
Wisdom kidogo. Na maisha UN ilikuwa smart. Na bado unakumbuka bado tu mkiwa nini, bado wakiwa tu UN bado John Mark ako na nyumba nje na bado ako na hostel.
Hiyo time niko na hostel, niko na rooms mbili hostel. Na hizo mbili, unajua UN rooms ziko kwa system, eh? Zimewekwa kwa system ndio wafanye allocation. Sasa kitu, alafu kuna rooms zenye zimechomeka, haiweki kwa system. Unaona? Sasa kitu also officer ni rafiki yangu. Kani nikamwambia fanya hivi, hizi rooms mbili ziweke kwa list za rooms zimechomeka. Zinatolewa kwa system. Sasa unaona watu wakitoka shule, ile time mtoka shule kila mtu anabeba vitu zake.
Wewe umebeba vitu zako.
Unaona nao unangoja upewe room nyingine. Sasa mimi vile niingia hiyo ya first year sikuwa itoka. Nilibeba vitu zangu nikimaliza graduation nikienda na bag zangu. Nilikuwa nataka nikae mtu anatoka kwake sasa. Unataka kununua nguo zako tatu nne, unaenda home. Unarudi unafungua. Sijui hiyo room haiko, haitaipeana.
Oh, okay.
Imetolewa kwa system.
Haziko zinafanya renovation what?
Ah, sasa ikitaka kufanya renovation mimi naambia hii room inafanya nini? Nataka kufanya nilikuwa hapo all time nataka kufanya renovation. Ikifika saa 10, saa 4, mademu hafai kuenda huko. But pale ama nini hufai kuenda, unasema tu, unaingia hapo unasema nenda kwa John Mark. Ah, unapita tu. Hausumbuliwi.
Cartel.
Hausumbuliwi.
Ngoja, ukijoin ulipata by the babu alikuwa nini? Ama alikuwa shatoka?
Nani?
Babu Owino.
Babu Owino alikuwa shatoka.
Alikuwa shatoka. Ah,
Yote bado tulikuwa na, bado walikuwa ma politician wa young.
Oh, okay.
Sasa hata hao sisi ndio tulikuwa tunawapangia manini kwa ground. Sasa tena kuna hiyo do ya hao wanasiasa sasa. Unaambia unataka kuja hii area sasa, sisi tunakuorganizia. So unamuorganize na kupea do.
Mobilize.
Alafu tena wakikuja, nyinyi ndio wa kwanza kumpiga. Do ushadishi. Unaona? Sasa hivyo nilikuwa wewe nilikuwa noma. Mimi wa kwanza kumpiga. Alafu next ndio mtu atakuja next anawatafuta juu nyinyi ndio mnapiga watu wengi.
Nyinyi ndio mnajua kazi.
Sasa wanawatafuta, wanaweka safe. Naambia ule jamaa tulimpiga juu alitupea do kidogo. Ukita hiyo ni sawa.
Usifanye hivyo tena.
Usifanye hivyo tena.
Ongeza do.
Unasikia tu anakupea, anawapea do smart, unaweka maboys. Wakikuja hata nyinyi mko kwa ground. Mlishaenda. Hiyo time tumegundua kuna kitu kinaitwa KFC. Tunakula KFC kama kitu kingine.
Umeacha kula nini? Klabu, wewe, klabu na wewe ulinawa.
Ai, klabu wapi? Hata hapo ndo nilijua kupelekana out uski.
Hapa ni ukiwa which year?
Hapo sasa niko second year.
Second year.
Niliona kupelekana out.
So mwisho ulienda klabu ni when?
Na mwisho nilienda klabuni.
First year.
Klabuni nilienda. Sasa nilikuwa naenda hii one, sasa ile ku regular like kila day sasa Lazima uende, but sasa lazima ushtue minyoo kidogo.
Oh, okay. But
Yeah. Unaona unashtua minyoo tao. Unasema ai, kwani tuko majuu nini? Ah.
Na bado kuna hii kitu fulani ya Uber Eats mlikuwa nayo. Mtu Ile ya food bana.
Ile ya food. Hiyo
Food umenunua na 69 bob lakini umebuy two pizza, umebuy roll-on, umebuy nini, everything
Everything.
Hiyo ndio naisikia.
bana. Hiyo ni ya Jumia.
Kulikuwa na hiyo ya Jumia.
Ah, ya Jumia.
Kuna hiyo uko na kwanza ilianza kwanza kuna vitu zilikuwa za kuredeem nini nini nini, uko na do already kwa account. Wewe una order tu. Alafu ikakuja tena unalipa sijui 40, ilikuwa 49 bob.
49 bob bana.
Uko na ile ka 3 pizza na chips. Unachagua hadi unataka ile, unataka iko na ukali.
Na inaletwa hapo kwa gate.
Wanakuja na knock.
Hiyo imekubana hadi delivery. Excuse me.
Wewe ndio John Mark. Ndio hiyo.
Yes. Unachukua pale kwa gate.
Na 49 bob.
49 bob,
Huyo time ulikuwa unapata tu wase wa UN wako hapo nje ya gate. Watu wa All 10 wote wako hapo nje wanangoja order yao.
Bora kuna namba
Ati yako imefika? Aya, na unangoja ride hata mimi man.
49 bob.
Na si ulikuwa na namba 4 umesema.
Zote zimeorder food
Zote una order food.
Oh, si una buy zingine.
Ukisikia kudishi unaenda kutembelea John Mark.
Imeisha, tunaenda pale. Unakuwa tunakaa pale nje. Unajua sasa nilikuwa najiona na watu nakaa pale nje wenye wanaingia kwa nini hostel, hapo kwa hostel naambia, "Wewe niaje? Hebu come. Hebu nipe hiyo namba yako. Ngoja kidogo nataka kuitumia." Atangoja hapo 30 minutes hadi food iishe. Juu hataenda. Akienda atagoto. Nangoja food iletwe, naambia sawa unaweza enda.
Yeye anaenda kupikia, anamwambia enda upikie nini uniletee. Ikakuja sasa ya bike. Una account yako hivi, uko na tauka 10 ya bike. Hiyo time kwa natoka UN na kupiga sherehe Juja huko na bike msee. Free, haulipi anything.
Na mimi sijui mbona hizo vitu zilikuwa zina happen tu UN pekee. Sasa hapo ndio sikuwa naelewa.
Haulipi anything.
Nyinyi hazikuwa kwenu?
Haikuwa huko bana, ilikuwa tu UN.
Hazikuwa UN pekee.
Hiyo time sa UN kwa mnaenda klabu.
Ai.
Ukitaka shopping ya marolon, unataka shopping ya nyumba, juice, nini, mafuta, hizo vitu zote
Nilikuwa nimejaza mayai usikie.
Ish.
unaoda tu na Jumia inakuja na ni 49 bob peke yake.
49 bob. Time nilioda mayai sijui crates 5. Sasa hiyo nikasema hapa sasa nataka kuingia kwa feeding program. Sasa na ikifika jioni naenda klabu na buy uji. Alafu nakuja nao naeka. Ikifika morning naiweka kwa, naichemsha. Naitoa, alafu nagonganisha na mayai hapo ndani. Na blend na mayai. Mayai ni mingi.
Uji na mayai una blend.
Una blend hapo ndani. So gota mayai ndani ya uji. Si ni kubali.
Hiyo time ndo alikuwa mbigi.
Ni bulk season.
Na hiyo time pia gym wamekataza watu, gym ni watu wa rugby peke yake.
Oh, yo, nimesikia story.
Bulk. Rugby na mademu wako, maybe uko na demu. Na kwa lazima kuwe peng. Tunakata mayai ndani ya uji, una blend, unakunywa tu. Ukishamaliza unarudi gym, unapiga gym, unakuja unapiga shower. Unakula, unarudi. Classes hatuendi.
Ndio hapo nashangaa class hautaji mahali, ni klabu, gym, ni nini.
Classes hatuendi. Classes, ai, mimi naweza count classes nimeenda usikie.
Na bado uligraduate, si ndio?
Naweza count, eh?
Si uligraduate?
Niligraduate. Na niligraduate na trick pia. Nilikuwa msharp, si ati nini? Sharpness nilikuwa nayo. First class nilimiss kidogo tu.
So umesema first class kidogo tu.
Nilimiss kidogo usikie. Walai.
Na ni zile za first year.
Ati?
Hizo za first year ndo zilikumeza.
Ndio zilikumess.
Ati za first year naye nilikuwa nimesema first year bado nilikuwa nasoma.
Zenye huko nini? Oh, hiyo ulikuwa unasoma na akili sasa ukram.
Ai mbaya. Kwanza first year ndo nilipita zaidi. Hizo nilikuwa nasoma. Hapo siendi sherehe, siendi anything.
Ni gani
Mimi niko tu either niko masomo.
Ni masomo na rugby.
First year kwanza tunakwambia first semester ndo nilipigwa nikaacha masomo tu
Oh, yeah. So ni masomo tu.
Naondeng.
na gym. Masomo tu na gym.
So umesema UN umeenjoy life UN.
Ayo yani nilikuwa hata time niligraduate hivi hiyo 2022.
Ni nini hata hukufanya?
Nikajiambia sijui nirudi juu nilikuwa na do mingi nikiwa ndani ya shule kushinda nikiwa nje.
Nje hakuna pesa.
Sijui nirudi huko ama nini. Wewe usikie hadi vile niligraduate ikabidi nitafute room nyingine tena. Nilikuwa na room 2022 na niko nje.
So ulikuwa unaifanyia?
Niko Queens lakini niko na room UN.
Ulikuwa unaifanyia nini sasa?
Hiyo ya huko. Story mingi. Sijui hiyo time nilikuwa na stay na bro nikiwa nje.
Oh, okay.
Sasa room iko na mambo mob.
Mambo ni mengi.
Iko na mambo mingi. Sasa hii tulikuwa na hapo. Hata hii time ya sevens, hata the thing ilikuja ikasumbua machine a little bit time tulitoka. Ilikuwa ya sevens. Hata I think hata bado hajarecover mpaka sasa hii.
Waliachanga kucheza sevens.
Because ile time ilipata sevens ilikuwa ina come time shule zimefungwa.
So watu wako holiday.
Sasa watu wako holiday na shule hizi wapea
Rooms.
Yeah.
rooms kama mko nini. Sasa mimi nilikuwa na good rapport na huyo Holtzman. Sasa napata ifika hapo walikuwa wanapata hall 11. Anakana ananiambia John Mark, hall 11 third floor yote. Ni sasa tunapewa key ya room za hall 11.
Hall 11.
Usikie hadi wenye hutaki kwenda home. Sasa nilikuwa na arrange, niambia hii hutaki kwenda home sawa. Lipa 3,000.
Na umepata for free.
Wewe umepata free, utapeana for free. Usikie time tunakula KFC.
Na mama lazima apelekwe out.
Lazima ukuwe na do. Mama lazima apeleke out.
Mama pia apelekwe out. Na wisdom pia iko.
Unapeana hizo ma rooms. Naambia ndio hii ya sawa. Ama watu wa parallel ndio wapewe rooms. Kama wewe unakula do mingi kwake basi. Juu una kitu unadu kama wewe ili ikuwe cheap unaenda kwa mtu mwenye ni wa shule, but sasa yeye anaishi nje ama anaishi na wazazi. Unaongea na nini, anawekewa room kwa portfolio yake.
System.
Wewe unaenda unalipa na pesa yako. Unajua time kulipa room ilikuwa 5600. Unalipa hiyo, alafu unaambia jamaa mimi nakupea room na the whole year. Na wanakupea leta 45 ama 50.
Okay.
Si the whole year. Unajua mtu akikaa the whole year, akienda kuishi nje, ataishi kwanza around UN.
The whole year yenyewe.
Hizo ni ziko hapo around UN ni expensive basi. Unless uende huko juu Kangemi huko juu.
Udhiru huko.
Ukae ni kama unaenda Kisumu sasa. Hizo tu labda hizo. Lakini hapo around UN hivi.
It is expensive.
Kidogo wewe hujui Kilimani ni walking distance. Sasa pale nyumba ni expensive. Unaambia mtu wewe ukienda huko nje kwanza unaenda kununua vitu za hao. Kitanda nini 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 hapo umespend karibu 50 Gs. Au utakuwa unalipa monthly 10 10. Mimi nakupea the whole 12 months hii nyumba.
Na choani.
50 Gs cash. Alafu uchukue pesa pia.
Yenyewe mtu hawezi kataa.
Juu Hiyo room akienda kufanya mistake huko ya happen hivi, anaflagiwa. Anafukuzwa. Sasa akifukuzwa analetea ule mtu mwenye portal mess. Sasa mimi akiletea mtu portal mess, mimi najua na huyo jamaa. Anaambia bana, huyu ni rafiki yangu. Alishikwa tu shida kidogo. Unapigwa fine ya 32, mtolee hiyo fine, hiyo fine inatoka kwa system. Hadi wenye walishikwa, si hata nimepewa room, wenye walishikwa tu, wewe ulikuwa na room yako vizuri, ulipata tu vizuri, ukapatikana ukipigwa vitu zako zinazifai, ama uko na ngeo za hapo, unafai kuwa na ngeo. Ndio unanyang'anywa room na unapigishwa fine. Sasa unakuja kwangu mimi nakutolea hiyo fine. Sasa fine ni 32, mimi napiga half. Unanipea 15, nakutolea fine. Sasa ukipea 15, yule jamaa anampea 5. Unaona 10 G smart.
Sasa hebu nikuulize John Mark. Kwa hii nini yote ya manyumba, hujai kufikiria kuinvest in housing, sijui nini ya serikali?
Niko na investment mahali.
Oh, okay. Mimi ndio mslow, mimi ndio mslow hapa.
So usikie sasa nikienda kuoa niko na mang'ombe dangerous. Investment lazima. Hiyo lazima. But kitu niliambiwa, I think mwenye nilipata naye nikijoin campo, hakuwa anacheza rugby. Aliniambianga, ukishajoin hii campus, hakuna usiwahi pigia mzazi wako akutumie do. We survive. Nikamwambia, "Na survive aje?" Kwanza usikii hiyo time ndo niko na few months, niko 3 months old in Nairobi. Hata CBD nilikuwa nacho napotea. Nikaambiwa hii CBD ni sako tu. Huwezi potea.
Unazunguka.
Unazunguka tu unarudi tu place ulianzia. Nikasema, okay, ni sawa. Ni wisdom. Bora usipige simu. Pige simu home. But campus yangu sikuwahi piga simu. Pocket money nilipewa nikiingia.
Hiyo ndio.
Yeah. Unless mzazi tu alikuwa anakaa chini anasema, "Eh, huyu apige simu." Anatuma kitu.
Anakurushia kakitu.
But sikuwahi piga ati nimesota ama nini. Sikuwahi piga.
Hii ni next level, man.
Sikuwahi piga. But anyway, ilikuwa hivyo. UN.
So uka graduate 22.
Graduate, umesahau nilimiss first class kidogo, nika graduate flying colors.
Wazazi wakafurahi.
Nika hapo sasa after graduation wewe kuja huko nje, life ya nje ni tofauti.
Tofauti na campus.
Na kampo, thinking, reasoning, kila kitu ni tofauti.
Different. So nini uli have kuadjust?
I had to like kutoa kila kitu. Like everything nilikuwa nafanya nini, I had nili start afresh. Tafuta kazi. Si hapo ndo nikaenda nimejoin Queens. Yeah, nikajoin. Hiyo time Pau akienda Queens. Alitupigia simu by the way before I join. Akatupigia simu by the way naenda Queens, nataka players ni nini, nikamwambia ni sawa mimi. Nilikuwa napata machine nataka kufanya election. Na siwezi kaa hapa nifanye nishindwe.
Wacha ujiuze uende.
Jua hata kuvaa hiyo treasurer unajua nilivaa unopposed. Kwa siku ndia unopposed sitaki tu.
Ulifanyia nini kwenye opponent?
Ati?
Sio?
Opponent niliyapea nini nyingine, nikamwambia wewe na kampenia.
Wewe ndio
Unataka nini sawa, wewe ni mtu wa media. Na kampenia unapata. Unataka nini sawa, wewe na vice captain. Nakuwai. Wewe unataka nini sawa, wewe utakuwa na wewe ndio TM. So una nini wa frustrate, unawapanga au pia wana feel smart.
Unawapanga.
Sasa ukienjoy au pia wanafanya nini?
Yeah.
Wana enjoy.
Jua kuna position. Hata kama ni position tu haina anything lakini ako na title.
Ako tu na
Ako na yes.
Haizi kosa kupanda basi. Ndio hiyo sasa. Ndio hapo ndo Pawaka tupiga simu kuja Queens, tukajoin Queens. Life tena ikakuwa tu kujoin Queens, life ikakuwa tofauti. Vitu watu wana operate na si same na kampo. Una meet na watu, Pau anakupiga mouth zake zake tu. Una adjust. Sasa una work na package yenye Queens wale tu offer hiyo time tukijoin.
Na sasa tumetoka machine, ndo machine ikaanza kucrumble. Juu hapa ulikuwa umeshikilia system yote ya machine. Juu ndio link katikati ya mastudent na management.
Upon the system
Bado ikifika kwa hostel ndio unajua house manager, unajua sawa nini.
Yenye naweza jua, naweza sema ilifanya maybe yenye ina relate na mimi sana is on the sevens part. Yeah, like sevens part, like hawezi enda hawezi train. The majority ni must today. Hawezi hata wanaishi nje. Na hawezi train kama uishi ndani ya shule. Unajua lazima wangeenda ushago, wewe ukiwa Nairobi ushago ni Kakamega, utatoka Kakamega kuja train? Ziwezi. Sababu hiyo ndo unaweza sema ili affect sana. Then kitu ili affect, maybe ili affect kidogo performance is the same inakwambia ili happen kwa nini kadi. Hiyo transition yenye unapata senior players wote wanatoka.
Wote walienda.
At once.
Alafu tulikuwa tumebuild, yeah, tulikuwa tumebuild hao watu wengi. So unapata watu tulikuwa tumebuild hiyo time ni Boucher, Brian Mutua na Bill, Saimo, Obala, sawa ndio wenye tuliacha kama senior players. Sasa unapata mtu uko second year ushakuwa senior player. Una get, eh.
Sawa, then culture pia ikakuja ikaanza kuchange. Unajua mimi nilipata machine iko na culture tofauti. Ukiingia hivi time ya initiation ilikuwa tena kitu ingine.
Initiation ilikuwa wazimu.
Ilikuwa wazimu. So tukapata hao wakakuja wakatoa ati mtu kama pigi drinks, usiforce. Mimi niliforciwa. Drink yangu ya kwanza sikuwa taste hadi na kaji. Forciwa, unawekewa mzinga hapo, maliza. Na umetaimiwa.
Ish.
Na unapewa nyasi, unaambiwa ukishamaliza ulale kwa ile nyasi.
Zimia hapo watu.
Nini huko bull, unajua pale bull rings wanaona hapo nje kuna place iko na nyasi hivi kwa nini yao. Aha. Na hapo lala hapo. Ama ukile keg ya kupump na kwa mdomo na timing. Iki enda hivi. Story mingi sana. So hiyo ndio ili tena hiyo culture ikapotea kidogo, but ni hiyo transition tu ndio ili affect, si kitu mob. But naona depth pia ilikuwa na issue, of which ukiangalia sahii their performance iko better because wako na depth. Wako na teams mbili.
Yeah, kuna wenye wanacheza sijui national.
Na hiyo national ID teams wako na teams mbili na wote wana perform vizuri. So hiyo depth pia ilikuwa na issue hiyo time.
Okay. So sasa uko Queens, your stay at Queens ilikuwaje ni?
State Queens ilikuwa fiti. Nilijoin hapo. Actually nilijoin service ikianza. Ilikuwa to a point like nilikuja this week and the next week Kabeberi. Nimekuja training, nikaanza training on Thursday. Sasa next week ikuja hivi nikanemiwa kwa squad, mimi ndio nimetrain siku 3. Sasa wakaname kama 13th man. Kunemiwa kama 13th man nikaenda. Ilipata mwenye alikuwa cheza center ni nani? Unajua Michael Omalo? Mwenye alikuja kuchezea KCB.
Mwenye alienda KCB.
Ilipata kama time ni ya training ni hatari.
Kametoka high school kako ana goose mbaya.
Hey, anakimbia yake sasa hiyo ndio alistart. Nilipata kama hao washa train. Gas ako nayo hadi huko juu. Gas ile.
Hii squad silikuwa na kina Gabi pia.
Gabi.
Ilikuwa na Gabi, ilikuwa nini? Nimefika hapo. Wow. Nimename squad ya watu 13. Akina huyo Wamalwa anakimbia yake yote. Gas ako nao mingi, ni kama ile ya kupika na food hotel. Mingi sana bana. Nikanemiwa hapo 13th man. Kacheza, nikaenda hapo, Sunday ikafika. Ilikuwa game nyingine hapo, game against Homeboys. Unajua nani pia Wamalwa, saizi Wamalwa ni mgood. But hiyo time nilipata kama ni mgood but akona hiyo kauoga. Sasa kwanza against Homeboys, Homeboys ilikuwa na kina, alikuwa anaja kina huyu.
Kinamon ilikuwa on?
Kina Jeff Okwach.
Ilikuwa hiyo nini yao wako live. Akaingiza Kanjeve kidogo Sunday. Nikasema, akaambiwa Pao kanipa hivi John Mark ingia hapo center. Nikasema, ni turn yangu sasa. Nika operate smart, nikabaki hapo, nikakuwa vice captain Osino the time. Yeah, so ilikuwa life ya Queens haikuwa mbaya, it was good. Yeah.
Until fallout allegedly.
Allegedly.
Yeah.
Nini ilifanyika bana tena ukatoka Queens?
Yeah, hukukaa sana.
Hukukaa sana.
Nilicheza season ngapi hapo?
Si mbili.
Moja.
Moja ama mbili.
Huwa anacheka nikaa anajua nini happen.
Ilikuwa moja ama mbili?
Ni seasons mbili, za sevens, 15s, sevens, seasons mbili.
Yeah.
Si machine nini, Nondies nimejoin when? 20 2024.
4.
Yeah, nimekaa 2022, 2023.
So fallout ilikuja lini?
Fallout ilikuja, kuna ka mistake ali happen hapo tukienda Dala. Nilikuwa nimeumia hiyo wiki. Sasa sikuenda kucheza Dala, but nilibebwa kwenda kucheza hiyo Dala. Nilikwenda kunini kusaidia management. Alafu kuna ka package nilipewa nibebe. Kumbe hii package ilikuwa mbaya na mavitu zenye hazifai.
Okay.
Sasa mimi nimebeba, mimi najua tu kama wewe ni umetumwa.
Tumika.
Unapeleka tu ni beshte yangu, nikapeleka pale. Apparently akili ikakuwa sana kwa watch games, hadi sijakuwa keen na hii package. Nikaacha package kwa cooler box ya Queens. Sasa Mrusha amefika hapo. Alikuwa amepea balls zingine mbili. Za alikuwa amepewa hapo nini? Balls za rugby, unaona? Sasa nikamwambia, akaniambia, John, balls ziko wapi? Nikamwambia ziko hapo kando ya cooler box. Sasa akapanda hapo akaenda kwa cooler box. Akachukua balls zake, akasema, mimi sasa ziko hapo, sasa naambiwa labda juu mimi niko huko chini. Na hii cooler box iko na nini? Kufungua hivi magoodies. Na hii nini nakaa mkate. Kufungua hivi tena si mkate. Si ile ya uzima, ni mkate lakini si ile ya uzima. Unaget? Akafungua, sasa si kesi kaanzia hapo. Ikakuwa story mingi. Oh, my hearing, oh. Nikasema ni kama Nikaa Sagodi ananiambia tani yangu ya kutoka Queens imefika. Nikasema acha nitoke. Sasa hiyo ndio kitu hapo. Nikatoka Queens nikaenda Nondies sasa. Club smart.
Mbona kuna club ingine? Mbona uliamua kwenda Nondies?
Mbona ni Nondies?
Ati?
Mbona ukwenda club ingine ukaamua kwenda Nondies?
Hiyo time si niliscan nikaona hiyo time kwenda CB tena kidogo ilikuwa ni lazima ukuwe umeitwa tu. Ujipeleki ni kama mtu anaenda church, unaget?
Mbona ukwenda Mwamba?
Alafu Mwamba hiyo time, Mwamba tena ni Mwamba tu.
Na ilikuwa Mwamba.
Ni jina tu. Alafu Strath nikaona must today bado. Then nika tutabiliana vizuri sana. Nilikuwa na hiyo mentality hiyo time.
Yep.
Sasa nikaangalia naishi hapa, naishi hiyo time nilikuwa naishi hapo Ruaka. Bado naishi hadi huko. Angalia, club nazanda iko hapa tu ni Nondies. Nikasema Nondies tena najua na watu, najua Okito, najua Bruce, hiyo time Bruce ameenda.
Bruce ako hapo.
Najua na watu wengi huko wenye nimecheza nao kidogo kidogo.
Yep.
So ndio maana nikaenda huko. Juu hakuna option nyingine ilikuwa. Nyingine ningeenda.
Hapa huku jiuza lakini.
Wapi? Zi, huko management walikuwa huko seniority ilikuwa mingi.
Yeah.
Si kama ya ubaba ni mob.
Ubaba imejaa.
Huwezi jiuza kutoka Queens kwenda sijui wapi, hapana.
Yeah, but
Management hata u relate nao, wewe ni player.
Okay.
Cheza.
But hii time umeenda Nondies, si kulikuwa na issue yenye like ulikaa nje unachezea SS juu?
Na jina nilijoin, nikijoin Nondies, sio kesi bado ilikuwa.
Okay.
Ilikuwa kesi ndogo. Ilikuwa kesi ndogo. Sasa Queen Kwai ikakuwa na hizo issue mob, transfer iko go through. Sasa ikabidi nicheze ESS hapo na jina. I think hiyo time ukiangalia unapata squad ESS kuna Brian Omondi.
Kumbe ni wewe.
Mwende Brian Omondi.
Kumbe ni mimi. Ni mimi ndo nilikuwa Brian Omondi, nacheza na hiyo Brian Omondi. Nikacheza nayo hadi transfer ikaiva vizuri. Nikaanza kucheza.
So hizi goods zenye ulikuwa umebeba walizichukua ama ulirudishia?
Usikie walizichukua. In fact na hapa ni watafute wanirudishie hizo vitu.
Ala. Kwani uko nazo hadi sahi?
Kwani zinakuwa hadi sahi? Zinaweza kuwa hadi sahi.
Ai, wanipe, niko na invoice.
Ama si kitu na expire?
Si niko na invoice. Ama unless waziweke kwa si ni exhibit.
Unataka case. But I could go out of the club like ikuwe police case or anything.
Ah, no, it was just ni wali nini? Si unajua nimejua na Paul nikamwambia hizi vitu hazikuwa zangu. Sasa nini? Sasa nima sawa. But sasa lazima ka nini ka action kaonekane kidogo.
Okay. Okay.
Yeah, so kakuwa hivyo. Baadaye hapo siasa zilianza zikakuwa mingi. Si hapo ndo time watu wakatoka toka, sina katoka.
Yeah.
Tosha katoka, watu wakatoka wengi. Tukatoka toka tu. Na Wangila sasa ndo wakabaki huko kucheza. Sikii bado nipatana na Wangila bado Queens.
Watu mnafuatana tu.
Ni boys wako. Ni boys wako tu.
Nafuatana tu. Wangila ni mzito wa mine.
So now your stay at Nondies currently. How is it so far?
Currently I think currently it's the best kwa clubs nimeenda. It's the best currently. It was the level of brotherhood wako nayo pale. The level of brotherhood wako nayo Nondies, it's the best.
Okay.
So nikifanya ranking ama ni nini, I think it's the best club. Club unafika hivyo na like kila mtu ako friendly. Time ya sherehe mko sherehe, time ya nini. Hakuna ati oh, unajua kuna clubs zingine wanasema hao ni wa nini, hao si ni wa nini. Pale wanachukua kila mtu pamoja.
Kila mtu.
Okay. Okay.
And apparently it's Queens nikifanikiwa na Queens sikufanywa zile za unajua kila zile maruki, nini za maruki ni nini?
Initiation.
Hiyo sikufanyiwa nikiwa Queens. Juu nilijiambia bana mimi nimetoka huko machine kama mimi ni mzee. Tena mwezi nifanyia hizi vitu. Lakini nikafika Nondies huko, hiyo tena kidogo
Kupata wazee.
It's a must.
hakuna hizo mchezo ati wewe ni mzee nini.
Kuna wazee zaidi.
Una Sasa wakaniambia hii ni sisi ndo kufanyia ya kukupunish.
Okay.
Taka tu ndo to gel, like nikufanyia hiyo ndo ilete hiyo bond between me na senior players na nini.
Oh, nice.
So it's more form of ya kuweka watu pamoja.
Welcome pia.
Sasa nikaienjoy, nikailive na bado niko hapo mpaka sasa. I think hata ni kama huko ndo nitafanya hata nikiretire, sidhani kama nitatoka unless niende majuu.
Sisemi hivyo. Okay. Yeah, true.
But for now nitakuwa na then it's a community club. Unajua mimi siwahi chezea community club yenyewe. Hakuna, si tunangoja tulipwe ama nini. Unajiexpress wewe mwenyewe. Unajibamba. Ni rugby ile ya kujibamba. Unaweza toka hivi mmekaa hapo.
Okay.
Ukifika huko ndani mnacha shida zako nje, mnacheza kama mabeshi.
Ubaya akisikia hiyo story ya rugby ya kujibamba, anataka mtoke Kenya Cup.
Anasema ati oh, ulisikia akisema ati oh, hawako serious.
Hamko serious.
Ngoja, sisi tuna train mara mbili na week.
Nasikia, na ni touch, nasikia Thursday ni touch.
Na hiyo mara mbili inaanza training inapata imeanza 5:30.
Giza ikiingia mshale.
Mnapiga warm up hapo, Shamia anatupigisha warm up dangerous hapo. Giza ikishaingia hivi na mnaanza skill session na nini nini. Sasa ni more of personal sharpness tu. Kama uko tu ukuwe msharp tu ndio manage kucheza hapo. Na tena ukiekwa hapa kucheza kama ni debutant ama nini, hautakuwa na ile pressure mingi because mnachezeana. So I think niliipendia hiyo na sana sana ni brotherhood wako nayo. Iko perfect. Na growth pia, unajua place ni place ya they notice they value professional growth. Yeah, so they promote that a lot. Unaweza fika pale, hey, umesomea hii, yes. Utapata, unajua wako na, they have a lot of old boys wao wenye wako in different different areas, different departments. So at least utapata ka kitu ya kufanya mahali, kasi hapa pale nini, utafanya connection kidogo kidogo. So it's one of the thing wana value professional growth. Kama masomo, anakwambia ingia shule usome. So hizo ni rare kupata kwa hizi clubs sana sana. Huko anakwambia si tunataka results.
Okay. So mashine utairudi kufanya masters upate sasa
Nini? Nataka kufanya masters uski.
Unataka kufanya UN?
Ah, azi nasikia kuna kufanya black huko KU. Nataka kwenda kufanya KU.
Lakini Okay.
Because nini, KU nasikia masters zao huko unaweza maliza masters nini haraka utoke. Wewe kidogo tu kaa.
Oh, okay.
Ukaa thesis watu wapiti anything.
So ni sharp boy.
Una hivi kidogo una revise thesis hadi haiishi. Yes, but nimeona most of mabeshte wangu wenye nilimaliza nao kampo, kuna wenye wameenda kufanya masters hapo KU. Kuna wenye wameenda kufanya the most.
Kwani masters yenye naonanga KU basi?
Okay,
KU, unaona watu wanafanya masters KU sasa nini, wanalipa do. Huko ni do unless upate scholarship.
Ama hizo ni scholarship? No. Hebu acha niangalie.
Juu ukipata scholarship ya master, unajua wewe pia unapewa do anyway. Na tena uko na advantage, unaweza au ma first years unapewa session kidogo kidogo ya
Yeah.
Ni kama basi mimi the last time niliangalia masters KU ilikuwa do mingi hivyo nyinyi mnasema.
Uliangalia lini?
So ule aliangalia juu.
Maybe.
Aliangalia.
Right?
Ama mnaongelea the whole
Sin the whole thing.
Wewe ulipata ni ngapi?
Per semester.
Eh.
Per semester silikuwa kaso.
Na ni semesters ngapi?
Yeah, si times two. Semester
Semester 4.
Na ni 2 years, semester 4.
So ni 4 so.
Ai, wewe ende uangalie.
Yeah, hapana.
Walai tena.
Ende uangalie.
Si mimi na washo.
The cheapest most iko hiyo for some.
Ama unless ilipanda ile time mzito huko juu alipandisha vile kila kitu.
KU ni KU I think ni 700 and kitu.
Basi ilipandishwa time mzito alipandisha vitu.
Si ndio? KU ni 700 and kitu.
Yeah.
But sahii ni nini? Bruce anafanya masters, Bruce atakwambia. Ni domob.
So ukienda kufanya masters, system ni ile ile ama you will change your ways?
Ah, mimi sahii ni mtu Sharp arrows.
You are a good citizen.
Askofu. Sinaitwa askofu, eh? Askofu saizi ni ile real, si ile like father like son.
Nice.
Na sasa venye machine naiona hivi. Unaona nikawa tairudi Kenya Cup?
Machine watarudi.
Lini?
Watarudi. Siwezi sema when, but there's a ukiangalia club unaona growth, unaona? Because last season wali struggle a lot, right?
Yeah, walikuwa relegation battle.
Walikuwa almost Yeah, kulikuwa na ma points difference, what kulikuwa ni kama ile story ya Queens na nini ya kitambo.
Head to head na Kabarak. Head to head.
Walikuwa na hiyo issue last season. But this season, as much as hawajafika hiyo nini, but tunaona kuna growth. Wamemaliza I think number 7 or something, yeah.
Seven, yeah.
Wamemaliza number 7. Alafu ukiona sahii wako na teams mbili na teams zote mbili ziko competitive, unaona? So na nikipea, naweza ipea one more season. Hii season inakam, naweza ipea hii one more season.
Na nyinyi kama old boys mnawasaidiaje anyway?
Uko nini? Na kama saizi ni department ya old boys, ukienda Machine, kila game unaona Machine, kila game unapata kuna man of the match medal. Unapeana. Hiyo haikuanga kitambo. At least kama huwezi jaza medal za circuit, jaza hizi za nini. Juu zile za circuit tena kidogo. Mola anachukua zote, sasa utapata gani?
So overall, since umecheza three clubs, your best rugby highlight?
Best rugby highlight. Best rugby highlight yangu hizo nini zote is ni ya Machine. Tukicheza Against ile tulipanda Kenya Cup.
Mkipiga kwa the final.
Tulipiga Kwea.
Okay.
Because actually that is the season yenye mashini ilikuwa ishatolewa kwa list yenye team itapanya haitaipanda Kenya Cup, because tulikuwa, we had a group of rookies wengi. Senior players ilikuwa mimi, Bruce, Trevor, Mavo, Mugo, like around, yeah, Jemo, like six or seven at most.
Hiyo time yenye Muga alikuwa na kick.
Hiyo time Mugo alikuwa na tulikuwa na ukakika.
Yeah,
Na akona nini?
Akona boot.
Akona boot. Ameshinda ule kikao Strat. So unaona.
Eh, true.
So hiyo time ndio tulikuwa like, ah, he's a man. Hii season watu wamesema hii mashine haiwezi panda. Na hiyo tuko na new coach, tuko na new players, tuko na kila kitu ni new. System ya kucheza ni new. Discipline hapo coach Aboka alikuwa na discipline nyingine mbaya sana. Usipokuja training by 4:30, wewe umemiss school. Uchezi anything. Nikasema, ah, hii ndio ilikuwa season hard. But vile tulifika, season tulipigwa hadi na Pirates kwao. Tukapigwa na Pirates kwao. Sasa ikafika tu na hiyo ni ya knockout ya kucheza, tulicheza against Pirates huko kwao. Tukawin ili tucheze na Kwea.
Kwea. Kwea ndio walitop. Nini?
Hiyo time Kwea ndio walikuwa na top.
Kwao.
Ili tucheze nao finals. Sasa vile tucheze nao finals, still hatukuwa tumeconjua kama tutawin hiyo game against Kwea. Hiyo time ilikuwa na kina Max na kina nini, walikuwa wanacheza smart. Walikuwa wamepiga watu hiyo season. Hata sisi walikuwa wametupiga. Sasa hizi timu zote, Pirates, Kwea, walitupiga regular season. Sasa vile tupana nao hiyo finals tukatandika. Tena Bruce alitusaidia hapo.
Ile intercept fulani
Hiyo intercept fulani akaenda katinga hivi, tukajua hii tumefunga. So it's one of the nini nasema ilikuwa poa because tuliacha wazee wenye tulipata machine that ni ya 2017, tukapanda hiyo 2017 2018. Hiyo ndio ilikuwa nini debut yangu kucheza Kenya Cup, which ilikuwa very fun hiyo debut. Then tukashuka, senior players wakaenda wakatuachia club ikiwa championship. So tulikuwa na hiyo pressure ya juu nilikuwa najua na graduate 2021, lazima nifanye nini, niache hii club ikiwa mahali hapo juu. So we had to fight. Ile tuacha Kenya kama goal tumeachieve, sasa acha tunaweza toka.
Step. So in rugby sahi kuna kitu, anything unataka kuachieve going forward?
In rugby?
Yes, in rugby.
Ni mzee wala.
Utaki kuchezea Simbas?
Ati? Ah. Si, in rugby sahii mi kwangu tu ni kujibamba. Mi sahii naangalia kujibamba, naangalia nini hiyo connection, like kupatana na kujuana na watu. Naona nataka kugrow professionally, kugrow kuendelea. So sahii hiyo ndo naangalia sana, growth. So I believe with the rugby circle wenye niko nao sahii tulio, but kuchezea Simba sahii kidogo ikikuja ni sawa. Obviously ya field mi nacheza smart, eh. Ukini scout nitacheza, unless ni scout, which iwezekani. So wakini scout na ni sawa. But sahii ni kujibamba na make memories.
Nice.
Na kupiga kufika semis like
Ya kupiga nini wenye Ati?
Isikuwe ni kufika tu semi, fikeni finali.
Kufika final, si ndio tunasema? Si unaanzia semis.
Finals.
Ni one step at a time.
Ngoja CB, ngoja utaona wasipoloda watu hao, lakini tutawapiga, mimi nakwambia. KCB niko sure na.
Najua imerekodiwa.
Ati?
Imerekodiwa, eh.
Tunawapiga. Ama ni
Na Masese Kabras.
tunawapiga.
Tawaunda.
Sawa.
Na vile tuliwaunda nyinyi.
Hapo no comment. Ninyi mmesema.
Haina shida, kwani tunaogopa? Wewe unaenda game ukiujua unaenda kulose kwani?
Sijaenda game yote.
Mi jana tunasikia mtu wa Strathmore.
Ati?
Hata ni sawa tu umeshinda. Juu hata hiyo Forest tungeenda tungepigwa.
Nani alikuwa anasema?
Niendeni tu. Mbona niwataje? Unajua tu hiyo mentality yako ya loser mentality.
Wanajulikana.
Mi siko for semis. Mimi nangoja next season.
Eh, si ndio?
Oh, Msaba. Mbona nafikiria mbali hivyo?
Hadi ndio watachange tu. Hakuna hii career inakuwa na place ya kupetition kitu. Like what other teams just to play.
But
7.
Yeah. Haona ile nini ya suggestion box? Wakana wasema.
Hiyo containers.
Maina ndio ufungua. Maina ndio akona hapo kwa gate.
Ama ni Waina atafungua hapo.
Atafungua soma yani takataka atupe.
Aseme, ai, huyu ni nani huyu? Akwende huko kabisa.
But after umesema between Nondies ndio the best club umechezea.
Yeah.
Queens na Machine gani come second?
Obviously Machine.
Machine.
Not Queens.
Machine.
Definitely not Queens.
Definitely.
Definitely. Machine. Machine hapo.
Kama kuna mtu maybe akona memory mzuri ya Queens, ni watu walicheza kwa kitabu akina nani?
Au Madior, the chairman.
Patrice. Ama Dior wenye club wa kufukuza watu.
Yes.
Watu nyiwa kukuja.
Waliwaitaje by the way?
Eh?
Kuna jina waliita kina Wangila wakija. Bad influence, kuna jina walitumia. Sijui mbona nasahau.
Marebels hao. Ilikuwa jina gani wale?
Hata hiyo jina haikuji.
But I think niliona waliweka mahali.
Anyway,
Yeah, but Machine because hapo ndo place hata nilimake debut yangu. Hiyo debut ilikuwa na noma hiyo. That's why sijaipenda grao ya KCB.
Oh, by the way, yeah, your Kenya Cup debut, yes, kuna story kwa niambia.
My Kenya Cup debut ilikuwa mbaya.
Waliwaunda.
Ilikuwa mbaya mimi tu.
Uliundwa.
Eh?
Uliundwa.
Kuundwa gani ilikuwa?
Ilikuwa against Mwamba ulisema?
Sasa ilikuwa against Mwamba. Na mama kina Kolo, kina Zing nini. Sasa nimenemiwa starting hapo. Hapo Chacha wako bench. Actually bench, Chacha ndiye alikuwa bench sasa. Mimi nikistart. Kick off pap. Mouthing inapigwa. Mwenye alikuwa 15 hiyo time alikuwa anapiga mouthing. Si ile mouthing ya jokes yenye kama una akili strong kidogo, unajingoa.
Ngoja, by the way, si ni game between Machine Mwamba?
But ilichezwa
Mbona acheze huko? Cause ya ile streaming na Mbamba sijui game mbili.
Yeah, kustream.
Ilichezwa hapo Ruaraka.
Ruaraka hapo. Yeah, okay.
Ilichezwa hapo. Sasa kick off imeanza first minute ta knock on. Nikamwambia maguys msijali. Hii niko nayo. Mimi ni ule msee. Unajua niko karibu kugraduate kwa sina player sasa msijali. Lakini sasa mwenye alikuwa 15 alikuwa Vale alinisaidia na hiyo mouthing yake alini mouth, akani mouth. Sema wa. Sasa ikaingia hapa akili. Sasa gameplay zone niko kwa wing wanacheza design Mwamba wamepiga piga imipigo kwa edge. Sasa wanarudi side na wakarudi wakaturn quick akina Njera wamerudi chui wakakuja watatu mimi niko hapo mmoja tu. Wakanifanyia ile kitu. Sema tu, wah. Sasa mimi niko hapo nyuma na wafuata jua wamesha break. Sasa mimi na wa escort. Nikapigwa mouthing. Sasa unajua huwezi defend wewe ni rookie. Huwezi mwambia ati walikuwa watatu nini nini wapi? Ikape nyingine tena. Ball ni yetu. Nacheza cheza hii side maforwards wanagota gota. Nine akachange direction kuja kupatia back row moja Chadi amerudi huku peke yake. Sasa kwenda kumpea ball wakachukua intercept, Zinga akachukua intercept, nikaanza kumchase. Blame nikarushiwa hiyo pia. Akasema hii game, unajua 20 minutes haijafika. Game siwezi endelea. Kolo akakuja kubeba kwa hiyo wing. Nikafake injury uski. Nenda kwa Nenda kwa shoulder ingine technique.
Inabidi. Inabidi.
Right foot, right what, nini nini. Sema ni sawa. Nikaeka hivi, nilikuwa nataka tu piga hiyo impact. Akaitandika hivi nikalala, nikashika hivi. Fizi akakuja akaguza guza, akiguza anafanya guza anafanya. Wakasema huyu tumtoe.
Huwezi endelea.
Jua hata 20 minutes haijaisha. Mapema. Kaekewa hiyo kitu ya mkono hivi, nikaanza kuzunguka hivi. Nikafika kwa hiyo post nyingine nikaitoa. Nikashika hivi. Nikafika pale place ya management, nafanya hivi, nafanya hivi. Alafu nikamwambia nimesikia imefanya twa. Nikawa imerudi. Nikakaa huko nje sasa.
Hii time kwa akili nini inaendelea?
Akili bana, akili imejaa. Niko like sasa hii Kenya Cup nikaa sitaicheza tena.
Rugby pia si must.
Ndio ya kwanza tu ni kama sitaicheza. Hapo nilikuwa nishacheza ESS huko game yetu ya kwanza against Kabras. Karibu watu uwe huko. Sasa nikasema hii ni kama narudi tu ESS. Acha nirudi place at least huko najibamba. Nikarudishwa ESS. Huko unajua najibamba vibaya sana. Man of the match nakamata zote. Cheza huko games kama tatu hivi ndo nikarudi Kenya.
Ukarudishwa Kenya Cup.
Na kurudi Kenya Cup ni akina Shiasi, Bruce, hao ndio walinisaidia ili nirudi Kenya Cup. Walikuwa wananipigisha extra. Hiyo sasa hiyo mental strength.
Nice.
Ndio unapata wewe you are a very good player lakini mtu akikutusi kidogo hivi usha crack, unakaa sasa unaanza kucheza rugby nini?
Usha crack.
So naenda gym nao, nafanya kila kitu nao, training tunaingia mapema, tunafanya kila kitu ya. Alafu nayo ilipata ika Trevor nani hiyo time nani alikuwa vice captain Shiasi. Na tena machine unajua ma captain wa sijui kama iko blood. Captain wako kwa sei kwa Hiyo then kwa sasa kwa squad nini? Unakosea captain kidogo hivi.
Ah, squad umake.
Wewe utakuona tu pale wewe ni fan hadi unatengeneza una brand hadi majezi sasa. Huoni squad yenu. Nani you close na vice captain. Akaambia Chesco huyu afika ako ready kucheza. Nikakamata namba 23. Namba 23 nilikula hiyo season yote. Sikuwa start. Hadi hiyo next season nyingine sasa. Tukabaki na Festo vile alikuwa captain sana, nika transition kwenda center. Na Pau ndo akanipeleka center. Hiyo time tulikuwa jana. Kaanza kucheza kama center sasa. Kuja nikacheza hadi 15 huo scheme.
15 ni manyezi.
15. Ulikuwa una feel aje?
Mnacheza number 15, eh?
Haizi kick.
Unakika aje?
Alikuwa anarudisha.
Kukick ni mental, hakuna kukick.
Ulikubeba tu.
Unashika hivi unasema walai hakuna kick nimewahi kick. I think ni sijai kick kwa ile I think.
Hata ile mko under pressure like mko ni 22 ni unafaa.
Kick step labda tu nimeachia tu viatu tu. Kukick inakuwa hard kwangu sana. Juu na kuanga na hii feeling like ta make mistake kuikick iende mbaya. Siacha ni retain wafunike Iraq. Ball bado ni yetu.
Hata akiwa Nondies hapendi kubaki nyuma. Maana Nondies wacheza na back two.
Si Nondies wacheza na back two. Kwanza ni mzuri, si ni back two na 10 na 15.
Ndio sawa kama 14 uko huko mbele.
Asi ndio. Ha? As I said, nini siku hizi naweza, mimi ni hatari.
Eh?
Mimi ni hatari, ni vile tu sitaki kukaa huko.
Lakini ni hatari.
Ile game yenu alicheza.
Ati? Game ya Blood.
Lakini ni hatari.
Huko ndo place
Alicheza huko na
Alicheza.
nilipata, hapo ndo place niliconcuss.
alipata concussion.
Oh. Oh.
Walimuunda sijui na nani huko bwana.
Hapo ndo niliconcuss hiyo skill.
Oh, okay.
Si hapo ndo nini yangu ya season nilifungia hapo.
Okay.
Ndio nilipata concussion. Next nilikuwa nacheza na KCB, nikamiss, nikarudi game ya Strath off bench.
Au kutoka bench wewe ulianza.
Tena nikapata concussion. No, nilitoka off bench.
Si ilikuwa hiyo game?
Nilitoka off bench.
Ah. Okay. Hata nimesahau. Unajua tuliwapiga so hata sikumbuki. Bora tuliwapiga.
No, yenye hii sasa ni yenye mlitupiga ni ile ya kwenu huko. Hiyo nilicheza.
Kwani ulikuwa unaongelea gani? Si ni ile ya home and tuliwapiga?
Home, mlitupiga home kwetu. Home kwenu.
No, home.
Hiyo naye nilicheza yote.
Ndio nashangaa ni gani?
Hiyo naye nilicheza, hiyo nilistart. After Blood tulicheza no, ilikuwa Daystar. I think it was Daystar man.
Daystar amecheza nao season ikienda kuisha.
Home tulicheza na home kwetu. Nikapata concussion.
Huko kwa matope.
Was it Blood then after KCB? Team tulicheza na after KCB nikapata concussion nyingine wakaniambia nikae nje 2.5 months.
2 months concussion ilikuwa hivyo serious.
Si ameconcuss mara mbili zikifuatana.
Oh, okay.
Zote ni full concussion within mara zikifuatana within 1 month.
Oh, okay.
Wakaniambia wewe ukipata ingine unajua ume rugby tena kidogo umeachia hapo. Sasa iliisha 7th of hii nini ya April.
Okay.
Sasa 7th of April nibaki na games kama mbili tatu.
Nikasema ina jendo jiwe.
Acha tu ningoje sevens nikutane na ile team inajua kucheza sevens.
Sevens.
Of course.
Yenye hawaelewi 15s.
Wenye hadi 15s. Na pia mtawaunda, si ndio?
Ah, definitely. Hawezi cheza anything.
Watu hawajui rugby.
Labda PS.
Mbona hii mkifika hapo kwa sevens hamuongei na confidence?
Exactly.
Ati?
Ya gani?
Mshout vile mlikuwa mna shout.
Hebu sikia, turn yako imefika, unasikia vile shout.
Sasa ona gani?
Mi, no, ni swali tu nauliza. Mi hata sikumbuki the last time you people mlitupiga. Hata mkiorganize tona yenu tuliwapiga huko kwenu bana. Oh, ni tough hiyo tona, but tulishinda anyway.
Rough and tough. Is it?
Tulishinda defending chance. This year bado iko.
Hey, definitely.
Tunakam ku defend.
Unaona vile ilikuwa smart.
Tona fiti by the way, ilikuwa mlisaidia watu jezi akina Impala wanazitumia hadi Kenya Cup.
Wana
Hadi watu watumia kama luku bana huko nje.
Ali na Gura wanatumia mbaya sana.
But ni point.
But ilikuwa poa.
We, tumeongea, tukaongea, tukaongea, but at the end of the day,
Umesahau mimi ni Kenyan International. Mimi ni Kenyan International by the way.
Umechezea. Oh, rugby league.
Rugby league, eh.
Oh.
Oh. Eh?
At least
Sema kidogo tumesahau.
Ulienda Ghana, si ndio?
hata niko na nilistampiwa, niko na stamp kwa passport.
Na ukaacha kucheza rugby league yenyewe.
Na ilikuwa ya kwanza, eh.
Rugby league yenyewe ukaacha kucheza.
Naona tena haina nini.
Ina nini?
Haina dom sasa.
Si this year nasikia wanaenda nini?
Acha
Ama wakienda utarudi?
kikuja mimi ndio huu mimi sasa.
Wewe ndio una make team. Team yako ni gani?
Yenye nachezea sasa ya rugby league. Rhinos.
Hiyo ni wapi?
Ha?
Hata sijui.
Mimi ndo captain.
Inaweza kuwa ni team on paper, haiko.
Ni timu gani?
Ai, wala tulikuwa tuna page. Kwani utufollow? Tap tap.
One team ni wapi?
Na train hapo home ground, si hapo machine.
Home ground ni wapi?
UN.
Last season mlicheza kweli?
Hapana.
Eh.
Hamkuwa last season.
Ai, ni vile walitoa mapema lakini tulicheza.
Walitoa na
Walitupiga piga, alafu zingine hatu manage kutravel.
Kutravel na games zilikuwa hapa JKUAT.
Hizi za Nakuru hizi hatukuwa tunaenda.
Na JKUAT zikiwa hapo
Fair noma. Si ni Super Metro.
Numbers.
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 This year lakini mkono. Nasikia this year ndo wanachagua team sasa ya kwenda nini?
Mimi
Wanaenda wapi?
Hong Kong.
Hong Kong.
Eh.
At least watanistampia passport.
Uko sure utamake hiyo team?
Ari?
Utamake hiyo team?
Ai, tuko na sina hatari, si nani akirudi?
Nani?
Kichoi tukakuwa naye hapo.
Eh.
Atarudi kucheza.
Polisi.
Shaban.
Eh.
Polisi ataanza, ataretire nini, ataacha kucoach akuje hapo tucheze.
Kucoach.
Umesahau hata mimi ni finalist rugby league.
Wewe pia ni finalist.
Eh, si ndio?
Last year alimake final lakini walipigwa.
Ni vile sikucheza.
Nasikia ni waliouza.
Sikucheza hiyo finula.
Ni stamp tu ana.
Ah, national team na hajamake.
Walituambia this year.
Lakini niliona wakina Bushesi walienda nini? South Africa.
South Africa.
Eh. Waliundwa.
Waliundwa.
Hiyo kwenda?
Ati?
Hiyo mbona kwenda?
Haikuwa na mbongo.
Eh. Sema za dondo unaenda.
Eh? Haikuwa na. Wewe utaenda bure msee.
Eh.
No.
Umesema for country noma.
Mimi
Si unaenda utabaji. Uimbe national anthem.
Itabaji nimetabaji.
Kutoka my high school.
Nimetabaji high school. Hata kampo at least ulikuwa unapata 4.1 kidogo.
Yako ilikuwa 4.1 lakini.
Eh?
Yako ilikuwa 4.1.
Si tunaangalia overall.
Eh.
Yani like, no, una get?
Eh, na Eh.
Ya ma players. Mi kama player, not kama management.
Eh. Eh, sawa.
So at least hiyo ilikuwa better. But rugby league pia si mbaya.
At least umefika national team. Wewe ni Kenyan international.
Kenyan international. Niko na hiyo picha kwa nyumba.
Ah.
Takuwa napiga nao nadanganya nao mangeuzi.
So tukimaliza, John Mark, any final remarks?
Danganya na watu wengi. Yeah, okay. Final remarks yangu ni sina much. In terms of rugby, what I can naweza ambia watu wa kama advice the young players to just enjoy every bit of rugby wana get, na ma young players wengine pia kama wana manage kupata, you know, this nini, unapata ma university wana offer, unapata Daystar wana offer this scholarship and everything. It's okay, it's good to kuchukua that hizo ma opportunities, hizo pepa, hiyo university degree, hata kama unaenda kuiweka chini ya bed ama chini ya mattress, Bora tu unapiga lamination smart.
Unailaminate.
Ukiweka light hivi ina reflect. Itakusaidia mahali. Hiyo nini ni muhimu. Alafu wachukue tu kila event ama kila rugby, kila mtu enjoy tu. Yeah, then unajua kila time nini iko na time yake, just enjoy the moment. Then
Na by the familia iko?
Eh?
Familia iko?
Familia ya babangu, mamangu ama?
Ah, ah.
Niko na mabangu wako.
Roni alituambia anafanya harusi.
Nani?
Roni.
Roy, by the way, Roni ako na harusi, uliona engagement yake ako na. Nilishamwambia ni connect na huko place alifanya nini, alipropose.
Uradi kwenda huko?
Sasa huwezi enda huko bila mtu.
Ndio ujue. Ati?
Yeah.
Si ndio maana unaweza mwambia ni connect kama sina, niko na mtu. Jina ndo noma. Watapigana. Lakini niko na mtu honestly.
Nice.
Yeah, familia then very soon. Yeah.
Pia unaenda kupiga magoti.
Ah, lazima. Very soon.
Nice. All the best.
Uzee ishakuwa mingi.
All the best.
At least niachie kina wasese pia wajibambe.
Kweli.
Si nilikwambia huyu nilikuwa nimetoka naye area moja.
Ulikuwa coach wake. Alikuwa anashika vitu kweli?
Nani huyu? Nilimname kwa squad, nilikuwa naangalia ni Mwax ama. Huyu Bizarre FC. Ni Mwax ama. Lakini alikuwa anapiga step smart na nini. Skills skills alikuja, eh?
Nasikia hiyo time alikuwa fullback. Alikuwa fullback yote.
Hiyo time alikuwa anacheza kama 10. Amekuja hizi skills zako nazo, I think amepata tu blood. Akili ilikuwa tu step na mbio. Kuna kitu kingine. Hata mimi this day yake debut yake kwanza amemake squad ya Kenya Cup. Alimake haraka. Kwanza, ai, ama huu ni Masese mwingine mwenye anajua.
Huyu si Derrick Manajua.
Ah, then kidogo kidogo hivi naona amekuwa ile nini watu wa select ya tunaona ile ya mchezo na mlikuwa na Obat na wewe.
Hiyo ni baadaye bana,
Baadaye amekuja kamake hiyo, nikasema ah, ni sawa, sawa.
Lakini hiyo season alikuwa ameshine.
Alikuwa oh, nikajiambia that's my product.
So now Yugis RFC.
Product ya mine. Oyugis RFC, hata tuko naye home, same team, kenda home.
Tuko on.
Christmas mnaenda kucheza.
Steve, Christmas unaenda kucheza. Akujagi home siku hizi.
Siku hizi ako tu mtaani.
Haya ndio. Nairobi ni mbaya. Haendi anything.
Yeah, sasa nikae nendaga.
Eh?
Ndio maana kutasikia kwa mtaani lakini hayuko. Nampigia tena tinisharudi. Ana show face kama
Sio ndio show face. Ama si lazima hizi vitu nafundishwa kwa ground lazima uzi nini uziweke uzitumie mali.
Uapply.
Na show face kani. Niko lakini siko.
Hiyo timu yetu kwani na kina Carlton.
Carlton. Steve-O.
Kwani watu wote ni wa varsity sana?
Uje for Juok.
Oh, wa JKUAT.
Hiyo timu ni hatari.
Watu tu hamna ni prop forwards.
First tuko nayo.
Forwards kuna Amadi.
Amadi wewe achezea Oilers.
Huwa
Na vile
Tuko na numbers yenye tukienda huko sahii tunapanda vile Kabras ilipanda na tutoki.
Championship. Championship.
4 pit 5.
Ngoja, mnapanda wapi? Championship ama nini? Kenya Cup?
Tunaanzia championship alafu Kenya.
Championship, kadi tumeenda direct hadi Kenya Cup.
Cup uongo.
Wewe nakushow.
Hiyo timu ya watu wa Oyugis wakirudi O-Town, hata Lucky ni wetu. Lucky Byron.
Lucky mgani? Oh.
Huwa Oilers.
Oh, Oilers, ningeshanga Lucky moja aje.
Na umesikia hizo timu zote ni watu wa semi-finals.
Watu wa semi-finalists.
Sasa huwezi elewa yenyewe. Yeah.
Itakuwa hard sana.
Tulikuwa tunaenda vizuri.
Hata Mola kwao ni Oyugis.
Mola Oyugis. Tuko na team.
What?
Ndio.
Sevens tukikamata sevens hivi tunabeba.
Tunapiga
Div one.
Juu ya Mola, juu ya Mola.
Sasa juu ya Mola aje. Kwani atacheza peke yake?
Kwani ni notice? Au to notice.
Hautuoni?
Tuone.
Mmeshinda legs ngapi?
Ah, ah.
Sevens? Si ni relevant question. Si mmeongelea sevens.
Si tumesema tukiunda team.
Sawa.
Hatujaunda. But on paper we are on fire.
Yeah, hamtaiona. On paper.
Moto ya karatasi.
Sikia tu jina tu. Eric Masese. Chacha.
Inaitwa O-Block.
Oh, unajua huku unaenda kucheza ka prop.
Hapana. Niko na KG kidogo.
Hapana. Sahii hata jiangalie, hebu jiangalie.
Niko na KG kidogo. Si nimecheza tu juzi.
Wajua watu huye jiongeze.
Na hiyo ndo
Watu wakuli vizuri kunje sana vile mtu akila
Si 87 kg ndo standard kg ya wingers.
Eish. Uko 87?
Nondi nani yako na kg?
Hapana.
Niko na 87 kg.
Okay.
Kilo polite.
Ndio kidogo.
Sasa ukivalia kitu taki unaona mbita.
Hiyo ni kilo ya mtoto.
Uzuri zile kits za nini za Nondies qualities unaona. Saa hizi qualities man.
Haya.
So tukimaliza mazee, wajua leo tena siwezi ambia loser wapatie closing remarks, mnaweza anza kureason ka yeye. So inakuwa ngumu masaa ingine. So in this life strive to be a champion, not a sole loser. But tukipatana hapo kwa street usiogope kuniita semifinalist, nitaitika. Na ukiona matoke mazimbai hata matunda. But sai kitu anaweza taka sana sana ni serviette na inaitwaje? Hii kitu ya mademi ya Wet wipes.
Wet wipes.
Unaona hadi anajua kitu anahitaji.
Niko na maji ndio maana najua. Kwa hiyo ni hamna mashauri.
Lakini yeye sasa hataki wet wipes, yeye anataka dry wipes ya kupanguza wet tears.
Ama kikombe ya maji aone hata vile cup inakaa.
Aone like asitetetete hapa like a square, you know?
Anyway.
So guys, that was it for Rogue Rugby episode. Episode ngapi?
Nyinyi ndio champions, muendelee kusema ni episode gani.
47.
Okay, sawa.
Nataka kutumia akili mahali.
Like hata ujue unajua jambo mshindwa kupiga tactics.
Sije kwa adjust.
Ujue game imefika dakika ngapi? No, like unajua as a semi-finalist lazima ukuwe tactician.
Mimi naambia just shine, just shine, shine. keep shining.
Like your forehead is shining right now.
Yes, hata ya nani na shine. So keep shining. So kitu tunasema keep shining.
Kwani sina hairline?
Hairline kuna. Hata ule ana hairline siko solo, hata ule ana.
Mimi kuna kofia.
Amekuwa na kofia.
Either way.
Ana hide evidence.
Nilionapo jana mazee Pascal Tokodi aliambia Rono amevaa kofia afiche forehead, sio inakaa kama ameweka screen protector kwa uso.
Yo.
But unajua Rono kuna forehead kama ya nani ya Matoke.
Nikachoka tu. Lakini lake ni kidogo, ni mingi.
So ati hata Matoke akikaa peke yake ati anataka kuongea kuna headspace ya kujiongelesha.
Wow. Hii ni quarter.
And guys, That was Rogue Rugby episode 47. We out.
Ni 48.
48.
Ah, no.
Nasikia helicopter hapa nje. Unataka kulanda hapo?